Trump's era.
Yeah, unless Pesh intention yako ni kuingiza Biggie kwa noma.
And this is Trump's era. He's gonna get locked up, and after being locked up, he's gonna get deported.
Think maybe that could be her intention then. I don't understand.
No, Pesh, unless unless intention yako ni kuingiza Biggie kwa
Pesh, if you love your man,
Ngoja,
trouble.
if you love your man,
ngoja, ngoja.
Ngojeni. Hebu
Mimi
protect him.
ngojeni, ngojeni, ngojeni kidogo.
mimi sina restraining order na saizi eh,
Guys, ngojeni big
Wacha.
Pace, Pace, is the Big Daddy alituma watu kukutafuta?
usipige simu, mimi like fuck.
Hey, Biggie unaingizwa kwa noma kama unasikia hii
Piga mambo kidogo.
Mali safi. No contact is either
story yake. Woi.
No, Malisafi, even that question,
hata kama ni email, hata
Ngoja niangalie mwenye anapiga.
Big Daddy didn't send anybody.
kama ni pseudo.
Pela ongea, Zakapela sauti yake, Zakapela sauti yake iko chini, mwacheni aongee.
Guys, hebu ngojeni Apela aongee. Tafadhalini guys, tukuwe na quorum. Apela ongea.
Halo,
One thing you people you have to realize, no contact is either umetumia email, either umetumia text, either umetumia pseudo, either imekuwa physical.
halo, huyu anapiga hata sijui ni nani. Tunachika hapa na polisi, babe, hata sijui nani anapiga. Ati
That is no contact.
hawatushiki hata tuende tukashiba huko,
Na hiyo violation
Exactly, exactly.
hata mimi nimechoka.
ukishai violate, let me tell you,
Ati nini?
That's it.
that's it. Na hakuna hiyo kitu unaambia Pesh ati aende withdraw. Biggie has a case with the state.
It's a state. Exactly.
State ndio inaweza withdraw, sio yeye.
Biggie yeye amesema ajali hiyo kesi, yeye ataenda kesi yake iko sijui 6th, sijui iko 6th May, yeye ataenda kivyake, itakuwa venye imekuwa. Lakini akishikwa jela, I will still book a flight nikuje nimuone na nimpatie food.
Pesh, you don't understand. Like, seriously, you have zero clue.
Amaze, like I don't know, but we already said that till death do part us.
You don't understand.
Nyinyi hata mkiingilia, wacha mapenzi ituue, till death do part us, period. Kwani ni kesho?
Yes. So when he goes, oh, when he goes, when he goes to jail, when he's about to be arrested right now
Hata saizi wanishike wanipeleke huko jela, saizi mimi nitalala huko. Ah, nimechoka. Na wewe amuka, wacha kublack hivi, unaweza shikwa na mapolisi saizi anytime.
Wacha
and
Na ni
nikwambie, wacha
going for 300,
ufai kulala hivyo, hata
Akini,
we all watched that court thing.
unafaa kukua jicho moja hivi.
We all watched it.
Akini, it's okay. Let me let me tell you something.
Ai, watu walalangi hivyo.
This is so annoying.
Ah, nini imefanyika? Umeangusha haki ya Kinyi tena. We don't need,
Ameanguka.
Huyu nani anashika anapiga piga simu hivyo?
wacha niwaambie,
Ai, anashipiga simu hapa kwani ni kwake?
huwezi uka, huwezi uka
Hebu ngoja nimuone huyu nani anashipiga shika simu. Huyu nani?
Ni nini tena?
Halo?
Oh,
Ya?
oh, wanakutreat aki, wacha kuongea, wanataka warekodi na unajua wanaweza ita karao ingine.
Awaite kwani ni kesho? Si waite Bigi amelala tutamkana na tuende polisi. Ah, mimi nimechoka pia.
Ni sawa. No, no.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Be complaining. Tulikuwa na chai kubwa sana ilikuwa na 15,000 viewers. So bibi ya Mkamba, bibi ya The DC alikuwa wanasema waliachana na The DC kwa sababu aliona tattoo imechorwa karibu na kuma ikitumiwa nani? Ikitumiwa The DC. So I call Obidandela. So Obidandela aliongea ni kama, so people think like this thing was clout chase. Umeona? So we pia ulipotea, lakini sasa we hujalala siku mbili, maybe ulikuwa umelala. But umejua watu wamejua vitu iko na Obidandela, we umejua Obidandela is a big clout chaser. Na mimi najua wewe you can't clout chase na Obidandela. Wewe umejua, najua watu waweza clout chase now. People like Obidandela. So anyway, harusi watu wanauliza harusi iko ama iko, because mimi nilishindwa kuongea because mimi I was not the one organizing the wedding. You was the one who bring this thing and we so explainia watu harusi yuko ama iko.
President, kama nataka nidanganye watu, wewe nimekwambia, wewe tunaongea na you've been part of this tangu tuanze, unaona, kusupport hao watu. So ningekwambia Prezo, mimi najitoa, unaona, but vile nimekuambia tu kwa simu, the wedding is on. Nilikwambia hata kitu tulikuwa tunapanga na wewe, si unakumbuka, but nikakwambia what came in, what,
Ndio maana auka umejua mimi sitakagi story ya tuanze mimi sita nili promise hakuna kukuchara sana na sitakuwahi kucharaza. So mimi kitu ilikuwa iko na Obidandela, I never trust that thing. Kama Obidandela was working na Obidandela, but it's okay. But that's the reason people was making a question mark on this because wakiliona Obidandela kwa Do you know Obidandela alienda mpaka aliregeza kama tulikuwa live. I don't know if they are clout chasing or don't know. But do you know bibi ya Mkamba aliregeshwa saa 10? Wewe ulikuwa umelala.
Saa 10.
Ujui?
No. Sijaongea na watu.
Bibi ya Mkamba alirogeshwa saa 10 mchana asubuhi. Walikuwa after kutoka kupiga nguo, wameenda kwa club.
Ai.
After kutoka kwa club, bibi ya Mkamba si amelala nje. Akifika amepata kifungo ya nyumba iko. Mkamba pia apokei simu, amekasirika. Anyway, so guys, harusi iko, leta zingine, leta tuacha tu ignore vitu zingine. Wacha nikwambie anything iko na Obidandela, Obidandela is overdoing things. So anyway, let us support Auka is the one who organized the wedding. Amesema wedding is on. Thank you so much, Auka. So ilikuwa mambo mingi sana from yesterday.
So Prezo, the wedding inaendelea.
Yeah. Hata mimi nitakuja.
Yes, and nilikwambia wewe ndio guest of honor.
Aha.
Lazima ufike mapema. Wewe ndio lazima uweke convoy.
Ah, Mary Mosioka.
Number two, Obidan anajua machums. Naona za kupata hizo because we don't want to inaitwangaje kuspend mara tununue nini, tununue nguo, yet kuna mtu mwenye anaweza tusaidia in a cheaper, like you know, like a cheaper option exists.
Aya, yeah, kwaya, eh.
Yeah, so Obidan is in touch, is on ground. Yeye ndiye anashughulika hizo vitu, kuinstall hizo mawig, kufanya nini, hizo ma accessories za wedding gown and all that. Unaona? Like mtu anajua chuom. So as far as this is concerned, that is where we are. Wedding iko, tusiharibia watu saa hizi. Saa 2 we Mali Safi nitakutumia venue. Juu nimesema kama huja invited to the, hujaalikwa kwa physical location, tafadhali usiende. Utakutana na Munes upigwe. Pigwe.
So Mary Mosoka ame prepare cake.
Yeah.
Kindly let Mary Mosoka know about the details. Tafadhali.
Yeah, Mary nimeongea na yeye. Keki iko tayari. Kuna maji. Watu wenye wanaenda physical venue. Ni maji tu mtakunywa na keki. Ukienda hapo ukitagea chakula itakuramba. Kula kwako. I'm repeating again, kula kwako. Wedding itakuwa kwa live yangu. Physical venue penye bibi harusi bwana harusi watakuwa. Invited guest only. Juu president unajua place unaenda lazima ikuwe secure enough.
Yeah.
Hauendi tu, hauwezi enda tu anywhere penye hakuna security. So this is the first wedding yenye wenye wanakuja kwa harusi wanakuja na takeaway. Beba chakula yako. Beba chakula yako. DJ,
And then wedding itakaa mpaka saa ngapi?
The wedding is from 8 p.m. hadi 10. Hadi 10.
Okay, anyway guys, the reason why we don't hutaki kusema location because that place is a gated community and it's a someone business pia. So pia kuanika location italeta nini sangwe. So please kindly, umejua najua gate crashers wako hapa kwa hii TikTok wengi sana. So I think that's the reason why askofu ana nini the location for now. Tafadhalini. Si I think aukani hivyo.
Yes, wedding is very sitaki. Juu tunajua watu wa TikTok pia na wivu. Sema wedding ni hapa. Itafika saa 2 unapata kila mtu amefika huko.
Amefika kwa gate ya.
Yeah. So
Guys, tumesikia karibu. That is the askofu amesimamia wedding na yeye ndiye ameorganize everything, na maybe walikuwa wananificha white kwa sababu mimi ni mtu wa chai. Umejua mimi ni mtu wa chai, so umejua mimi ni kutrust. Kunitrust ni ngumu sana. So that's the reason why wameficha white mpaka saa hii.
So Obinadela was working with the Auka. The reason why people think like Nini, Obinadela was working with Auka. So it's not about clout chase, the wedding iko. Na hii wedding I think tutaleta far because after wedding ya TikTok tuwezaona the way forward pia, unaona? Auka ataona, atatuambia the way forward what to do. Anyway, the wedding is on. The wedding inaanza saa 2. Wenye kama hujaalikwa kwa venue, utawatch kwa live ya Auka. Auka will be only one hosting streaming that nini, that wedding. So I think wenye kama nini mtawatch kwa Auka, kama hujaalikwa wewe utawatch kwa Auka. Lakini kujeni na gift.
Yeah.
Kujeni kwa gift.
Wenye wanakuja wakuje, kama unakuja physical, beba ka kitu. Beba ka kitu ya kusupport hao watu. Then Malisafi, just confirm that your client, the family of Samir and Gilo watakuwa. Sasa wewe place kama hiyo unataka tuanike kila mtu akuje, hapana.
Yeah, okay. So pia yeah, the my client family Ngilo and my client Captain Samir and Ngilo will be watakuwa kwa live ya Auka ama watakuwa kwa ground.
Watakuwa.
So I will let you confirm.
Yes.
Yeah, it's either watakuwa kwa live or watakuwa kwa ground. So I will confirm with you. My client sahi yako is in Kisii, atachukua private jet because of this wedding. So my client atachukua private jet because of this wedding, afike Nairobi by saa nini itakuwa afike. So the wedding is continue and my client will be there physically or atakuwa kwa live ya Auka. I want to confirm from him. Pia mambo ni nini, lazima security yake ni muhimu. So sitaki kureveal sana, client Captain Samir atakuwa na Ngilo kwa wedding. Thank you.
Nimerudia, ukikuja na hujaalikwa, juu wenye wamealikwa kuna QR code utatumiwa, inakuwa scan. Utapigwa na Munez kwa gate, ufukuzwe. So usikuje.
So remember guys, au kasijui hao ni nyamasi, ni prom nini hiyo? Remember guys, harusi ilisponsiwa na mwenye Tresas Home. In case unataka BNBs whatever, I think BNBs place ya kulala ukifika Kenya. The CEO on Tresas Home is here, Auka Junior. So tutaenda kwa Tresas Home, tutakuwa kwa Tresas Home, utaona vile place is smart hapo na tutakuonyesha ni wapi, but we will be, it is good to sema tutakuwa kwa Tresas Home. The home was big, tutaonyesha around vile Tresas Home iko. So guys, if you are anyone you want to come in Kenya or unataka kubook B&Bs in Kenya, please go search Tresas Home and it's a very nice place to be. So thank you so much. Auka ama ni Pesh Musau. Pesh Auka umoja pesa amerudiana na Biggie.
Malisa, ndio maana nilikuambia hii vita ya watu wawili usichukue side juu watarudiana. So si unataka tuwaunganishie sasa harusi before pesa toke US arudi Germany, tuwashikanishe hapo.
Pesh, are you willing kufanya harusi? As tuko na askofu the chairman of TikTok weddings.
Yeah, tuwashikanishe before arudi Germany.
Harusi, tutapanga kufanya harusi. Kesho ni lini?
Mtapanga.
Huku ni saa 8 ya usiku. Sijui ni lini hata ni Sunday ama ni Saturday.
Ni Sunday.
Today Sunday.
Tutafanya harusi Monday ama tufanye harusi kesho.
Bas.
Biggie. Biggie ako hapa.
Amelala,
Big Daddy.
Ameblack.
Ameblack.
Tunawatengenezea harusi muane before urudi Germany after hii wedding ya Mkamba.
Lakini si Monday ni soft sana. Ama kwetu narudi Germany mapema.
Monday ni karibu. Tufanye Tuesday.
Narudi Wednesday.
Unarudi Wednesday.
Tufanye Tuesday.
Tunaweza fanya Tuesday.
Tuesday.
Eh, tunaweza fanya Tuesday harusi.
Hai.
Hebu muulize.
Amelala babe. Babe. Amelala. Biggie akibleki huwezi mwamsha.
Oh, na amekudinya kweli.
Bibi akiamka umwambie.
We, Queen A, tumechezwa, Queen A tumechezwa, lakini wacha tutaficha wapi uso? Queen A, tutaficha wapi huko uso?
Guys, aki mtoto wangu analia.
Bigi ako live, mimi ni live imewachwa.
I don't know shida ni nini.
Unajua Bigi akiondoka kwa live ameblack, amelala, huwezi hata.
Tulisema watu watarudiana tu hapa tu. Anyway, maisha ni yenyu.
Queen A.
Yes.
Queen A umbwa ina venye ulinitukana.
Nilikuwa nimekasirika. I swear to God.
Ah, sasa tukusha tunaenda pamoja na Bigi kwa jela. Kwani hata mimi nimechoka.
No, unajua nilikuwa nimejamuae juu yake kulia. Si unajua vile huo msee ni support, you know that, right? So mimi I was angry. Mi sikatai. Yes, niliongea shit lakini nikasema, lakini nikasema, lakini mi
Achana na mapenzi yetu. Mapenzi yetu ni ya kifo. Tumesha sign, kifo ndio inatutenganisha.
Wait, wait, Queen A, God, ati yenu ya
nilimwambia ni ya kifo, amesema ni ya kifo.
Mapenzi yetu kifo ndio inatutenganisha. Nyinyi mkiingilia shauri tutawacha katikati.
Mi nilisema wakirudiana wapigane is normal, lakini hiyo ya kushikwa hiyo ndio ilikuwa imenijamisha. That was it.
Hata yeye ajali. Saizi producer ukikuja hapa tunaenda pamoja jela.
I know.
Na pesa nani anatafuta mwenzake?
Ani Bigi, mazee Bigi amenitafuta mpaka na Masudo.
Oh yeah, alikuwa analia.
Guys,
Alafu akaanza
Like amenitafuta Masudo,
lakini basi Bigi amekupenda.
kukumiss.
ametuma watu wengine chini ya maji, amenitafuta Masudo manze.
Oh, wifi yangu imerudi.
Mpaka nikasikia maybe I need to see him, because he was losing it. But nani mali safi.
Eh.
Ukiona nimekuja kuona Bigi, like hata si mimi nimekuja, amekuja kwa hoteli yangu na alafu akanileta huku kwake.
Aha. Oh, amekuja hoteli wa ulikuwa, mali ulikuwa.
Hoteli yangu nimelipia mpaka ni fly back, like it's paid.
Okay.
Yeah.
So watu wanasema ulikuwa broke, ati ulikuwa broke au kwa na hoteli.
But kesho narudi huko. I think nitarudi huko kesho asubuhi.
Umejua mimi sikutaka kuingilia hizo cases. Ati ulikuwa broke au kwa na hoteli.
Ah, siwezi mali safi, siwezi lala chini, like I have a baby daddy, niko nimezaa na mzungu and that man is always there for me.
Lakini Pesh,
Mm? Mm?
all I can tell you, okay, si unajua Bigi vile anakuanga, right?
Mm. Mm-hmm.
Ukaiona amekuwa too much, eri umuondokee, okay?
Saizi tumesha solve, like everything is okay.
Umuondokee mpaka atulie hivi.
Yeah, guys, I think those things wamesolve.
Yeah, sure.
Mali safi.
Leo wacha mali safi.
Unapotea anatulia, anakuanga tu hivyo akilewa.
Bigi venye ngoja nyamazeni. Bigi venye amenifuata kwa hoteli amelearn lesson yake. Manze leo alikuwa ananifungulia gari naingia kama queen, amenipeleka shopping.
Oh yeah.
Amenifungulia gari kama boss. Ananiambia babe, ingia.
Kwa hivyo tena
Manze
Malisafi, kwa hivyo tena wamekosana na Steve Nice sasa, si ndio?
So, Steve Nice pia chai ya Steve Nice inakuja. Wait, ngoja. So Steve Nice anaficha wapi uso?
Okay.
ah ah like Steve Nice was there for me.
Steve Nice utaficha wapi uso?
Kama kuna mtu sitatukana ni Steve Nice na Diana. No matter what, sitatukana Steve Nice na sitatukana na Diana. Let it be the way it is.
Yeah, just let it be, yeah, sure.
They were there for me. Manze, they were there for me. Steve Nice alinisaidia. Hata nikimtukana, I will be stupid. I cannot
Yeah, sure.
Yeah.
forget what he did for me.
But that is good.
Sure.
Yeah.
Hey Patient
Aki.
Na Pace, Pace, who?
Malisafi. Habari zenu, wacha niongee kidogo ndio alafu tuende kwa maneno ya wedding. Pesho, wacha nikwambie, tulikuwa tunatetea Big Daddy, wengine wanakutetea. That means that watu wanawapenda nyinyi wote na kila mtu ana feel pain.
Eh, nyinyi wote like ni ile pain ya kushikwa, yeah.
So kama mimi nilikuwa upande wa Mboro Protector, nilikuwa na protect Mboro ya Big Daddy to be honest. Na hata nilikuwa nimeanza kukupost nikitengeneza video zingine nikupost kabisa ndio feel vibaya. Juu nilikuwa nasema huyu msichana apande tu ndege aende tu America atuletee kesi Europe. Kwa nini? Lakini nimefurahi tena
So hebu ngojeni kidogo, Askofu.
tena
Askofu Pace, situfanye wedding ya, I think hii wedding situpange.
Tunafanya wedding, tunafanya wedding, ngoja kidogo niambie mtu niko live ananisumbua, ngoja.
After ya Mkamba. Haya.
Tuwafanyie.
kitu ya kufurahisha Big Daddy nini mali safi wewe nao umefanya nimecheka, umeenda hapo umesupa kama statue. Nimetengeneza picha hiyo, picha ingine uende utengeneze statue. Yaani macho yako ijaamini.
Gani?
Umekaa hapo 2 minutes ya uamini.
Yeah. So aki ya Mungu, always love wins, tuseme ukweli.
I know.
Wacha tuwafanyishe wedding.
I know.
Au ukafanyisha hawa watu wedding. Wacha nikwambie mimi guys, mimi I can't even celebrate at watu wakiachana because they know I know these things. Always love wins. Eh? So I think what we do, atusingilie, lakini mimi I'm the only person na mind content za watu. Msitusingilie vitu za watu cause we so wacha rudi tuongee.
Lamba big time.
Auka.
Yes, sir.
Imelamba watu wengi big
Auka.
Yeah.
time. Eh? Wenye walikuwa wanasema kesi imeendelea, itaendelea, lakini imelamba watu big time.
Auka, so nikuulize. Na wait, niko depression, we ngoja we kwanza.
Alafu Pesha amekuja hapa ametupatia nini kutunyamasisha, amekisi ile kisi yenye hajai kisi Big Daddy leo.
Ah. Mama Kuku.
Ameongeza uchuzi.
Mama Kuku, hebu nyamaza. Mama Kuku, hebu nyamaza. Auka.
Yes, sir.
So wewe ndio uko kwa US. Nikuulize.
Yeah.
So this case anaenda kwa koti, anasema hakupiga, walikuwa walevi. Watasikizwa?
To be honest, Malisafi, namba mimi sijawahi pelekwa kwa koti, sijawahi shikwa, sijawahi pigana. Like I've never been in such a situation. So, and if there's something I always try to avoid is to comment on vitu za law enforcement, immigration and all that za watu wako US. No? So, yeah, you just know, sipendangi ku make a lot of comments about them kama atashikwa asishikwe, because I
Oh, sasa sasa it's okay. But inasemekana au just mute muja wewe uko huko. Wacha niongee na watu because muja baba law. So inasemekana Big Daddy said, guys, naongea na nyinyi. Big Daddy alisema and wafai kukuwa na contact na pesa hii mpaka kesi ishe. Now wako together. What is the way, Pace? Are you willing to go to court useme hukupiga, ulikuwa mlevi?
Ah, mi I am willing to ensure na Big Daddy tuende tukalale huko kwa jela mimi na yeye.
We mali safi.
Ati ngoja, ngojeni.
Mimi na yeye,
Wait, Pace, wacha nirudi hii swali. Pace, are you willing?
mimi na yeye ni death. Ngoja nikwambie, mimi na Biggie is death do part us. So nyinyi mkishauri yenu, saizi sasa polisi wakipull up, hata mimi nitawaambia ni wamonieke pingu, tunaenda pamoja na jela. So what about that?
So mjua Big alisema sera ya huko majuu, you guys you are not supposed to get attached.
Ah, tumemwambia yeye ndiye amevunja sheria, mimi sina restraining order.
So saa hii ume get attached. Are you willing? Wait. Are you willing kusema mlikuwa walevi au kupigwa?
But saizi wakimshika akupigwa nayo nilipigwa, hata ame accept, amesha apologize by the way, but I didn't record because I am not here to record anything.
Ah.
Amesha accept, amenipiga
The good thing is she's sorry about it. Yeah.
amesema sorry.
Ah, okay, the Kenya in America, hi.
And if I wanted, kama ningekuwa na mission ningemurecord.
We
Eh?
Siku record anything, ame accept, amesema sorry. He was on his knees.
Ah.
Kwanza venye alikuja kwa hiyo hoteli yangu mali nilikuwa, kwanza alinifungulia mlango kwa gari, akaniambia baby girl, akanipeleka shopping. Kumbe he needed to be taught a lesson. Masa amenipeleka shopping.
No.
Hey, akanifungulia mpaka mlango ya gari. Diana Rose ndio acha nishuke.
Ah.
Usiapu Diana Rose.
Wacha Dada Rose, I come to realize always love win.
Yes. Yeah, okay.
Unajua mnacheka by the way.
Habari zenu what by ati Kenyan American mambo.
Hawa watu wanacheka.
Nasikia aibu.
Hawa watu wanacheka hapa na wajui laws za US.
Wacha niwaambie wanacheka na hawaelewi law. First of all, Big Daddy hafai kucontact Pesh na in any way.
It doesn't matter tumemsamea.
He has a no contact order in place that he has not removed in court.
Diana Rose, mimi
Wacha tu nimalize kuongea, wewe utaongea baadaye.
Diana Rose hakuna mtu anakutukana manze.
Hakuna shida, mi naongea
Ulikuwa on me Diana Rose for real, but I love Biggie.
wacha niongee, utaongea.
For real, I love him.
It's okay. It's okay, you'll talk. Mimi, this is not about you.
Yeah, okay.
This is just me educating the masses. It's fine.
Okay.
Yeah. Being in love with someone is okay, is normal, but you cannot use the excuse of love in court to violate a court order. The courts don't care about how much you love him. The courts care about the fact that he has violated a no contact order. So if you guys know that you are in love, what you should have done, Big Daddy angengoja tarehe 6, then he files formally so that the no contact order can be lifted in court. Ndio murudi mkuwe in touch.
Diana Rose, mimi saizi hata polisi wakikuja hapa tunaenda pamoja na Biggie jela like no.
Unasikia? Yeah, ndio maana nakwambia no, I'm just trying to oh, ndio najaribu osikiza Pesh, aki wacha nimalize kuongea.
I don't care. Hata nikirudi Germany nisikie Biggie ameshikwa, mimi nitarudi tu huku bado kumuona.
I know, listen, being in love is okay and you being in love, that is something we are not discussing.
Like I don't know. Diana, I am very sorry manzi. Hata nimeambia Biggie ukijaribu kutukana Diana Rose mimi I will just drop.
You don't need to be sorry. Ngoja kwanza aki woye Pesh, wache tumalize kuongea. Mimi I'm just talking to the masses.
He was there for me.
I'm talking to the masses.
Banani.
Okay.
So you
Pesh, sikiza, sikiza vile unaambiwa by the way.
Ona, being in love is okay, ndio maana narudia, that is you and Big Daddy. Hiyo koti na kesi haihusiani nayo, na uwezi ukasimama kwa koti uambie kesi ati mi niko in love na Big Daddy, because the questions they will ask you is that if you are in love with him, so according to this case, did you lie? Were you lying to the court? Because was it because so exactly so
I wasn't like manze hata Big Daddy ame acknowledge. Nimebeat mpaka best wangu. Big Daddy amesema nilichapa Pesh and if I wanted ningemurecord chini ya maji, but nimesema sitamurecord, like I don't hate him.
So let me so wacha niwaambie hiyo kitu wacha nikwambie.
For real, kama ningetaka kumseti saizi Biggie ame accept, but sikumurecord because I didn't want.
Okay, sasa ndio nataka kukuambia wewe, wacha nikwambie, kama ungependa Big Daddy haungemwacha a violate court order.
I still have a soft spot for him.
You don't love him.
What do you mean?
Yes, he has violated a no contact order.
Okay, Diana, Biggie amenitafuta mpaka na masudo.
Na ungefanya hizo vitu, there is no excuse.
No, kai. Pesh, si unyamaze usikie vile unaambiwa.
Asikii, unajua asikii.
Hebu tuache Kenya in America ongee. Kenya in America sema mambo.
No, Pesh, acha nikuambie vile Diana ajaribu kuambia. You are making more shit for Big Daddy the more unakuja hapa kuongea. It doesn't matter. TikTok love na law ni vitu mbili tofauti sana. It doesn't matter ile kitu unasema. Hii kitu ishapita huko. Ule mtu anaweza simamisha hii kitu ni prosecutor. Na the one thing waliekewa Big Daddy, no contact law. That means hafai kukucontact. Wewe kukuja kuprophesy mapenzi yake hapa, by the way unamuingiza kwa noma.
I know, no contact.
No, that means hafai kukucontact wewe until hii kitu isolviwe na court.
Mapenzi yangu na Big tumesign till death do part us.
Hizo ni irrelevant. Hizo ni irrelevant to the court.
Hizo ni vitu za TikTok, wewe ina jaba.
Yeah, and they are irrelevant to the court. They are irrelevant to the court.
Hiyo haina story una nini?
Yeah.
No, unaona hata mimi nikiacha Biggie, Biggie analianga.
Okay. It's already happened.
Biggie
Kama
Umejua Kenya
Biggie hata
unapenda no.
the American, the Kenya in America,
move on. Mimi nikimwacha hata move on.
Hizo
I think it's already happened. So it's already happened.
So
It's already happened. So what the way forward?
The way forward, the way listen, the way forward
So what wafanye aje?
Hebu ngoja kidogo.
is that
By the way, ngoja kidogo Diana, ngoja kidogo. Mwanzo nilikuanga hosi. Nilikuwa hosi na walinipatanga bili ya 4000 juu nilicheck in two times. Nilipewa bili ya $4500 na just no, yani America is the best. Manze waliniambia they will cut out that bill. It is going to the States. I was like, what the fuck?
So hiyo is good. You went to the hospital, very good. But now we are talking about more serious issues, okay? And by the way, by the way, wacha nikuambie, this is not even just about Pesh.
Diana, you know that I went to the hospital. You know everything.
I think Kenyan American, there's a lot of people that don't
Diana, wacha polisi wakuje manze watuchukue tupeleke mimi na Biggie manze.
people don't understand the law.
Sisi like I don't know.
Polisi wakikuja, polisi wakikuja Pesh hawatakushika, hawatakushika, watashika Biggie.
Saizi nikishikwa mimi nachukua na Biggie tunashikwa pamoja tunaenda kukufia huko jela. Mimi sitaki kujua saizi. Ah, mimi nitawafuata.
Watashika Biggie.
Yeah, ni Biggie ndio watashika, sio wewe.
Hawezi shikwa peke yake, mimi nitawaambia hata mimi munishike.
If you try to attempt that here in America, Pesh, you'll find yourself in shit.
Awanishike wanifunge huku America. Hata mimi pia nimechoka.
Oh, wait,
Okay.
Wewe.
Diana, I just want to piggyback on what you're saying. You see, Pesh doesn't realize what's going on. The law, there's a no contact order.
Biggie, emu amuka umbwa hii umebleki.
No, by the way, Pesh, can you just listen to me for a New York second? There's a no contact order. You guys are already communicating with each other.
Ebu ngoja kidogo. Huyo na black utachukuliwa na makarao unalangaje?
Biggie,
Watu walali kama watu ni waizi unakaa macho.
Biggie is gonna go to jail.
Umeblack unaweza chukuliwa na polisi anytime. Bloody fuck.
You see, Pesh, can you listen?
Umeblack hata saizi ajua ako wapi. Endelea, sorry.
Can you just listen for a New York second? If you truly love this man, if you truly, truly love Biggie, if you truly love him, number one, he's violated that court order. America don't play those kind of games. There's a no contact order. You guys are already contacting each other. He will be taken back. As you see how he's out free with that bracelet, right?
Akinyi, wait, we didn't contact each other. Biggie alitumia mtu different. Na huyo mtu hata kwa WhatsApp yangu sijaambia Biggie hi.
That is still that is still
Anaogopa.
That is still contact.
that is still contact. That is still
But
It's still
contact.
wait, Biggie pia si mjinga.
contact.
Haezi niambia hi.
That ni mjinga, ni mjinga because haezi kuwa na wewe sahi.
But amekuwa
Ni fala, ni dwanzi proper.
Tumeitumia third person.
You cannot tell the court, you cannot tell the court that.
And you see, Pesh, all these things that you're saying is not even helping him. The fact that you're speaking means that there has been some contact in some form of way, either directly or indirectly. You guys need to understand what the law is. You guys, if you love Biggie, you're not helping him. That's all I wanted to come and say.
But ngoja, mimi sina restraining order.
And Biggie himself, Biggie himself ain't helping himself.
No, kitu
Biggie is gonna get locked up.
Unajua unless
And this is Trump's era.
kitu Pesha
Yeah, unless Pesh intention yako ni kuingiza Biggie kwa noma.
And this is Trump's era. He's gonna get locked up, and after being locked up, he's gonna get deported.
Think maybe that could be her intention then. I don't understand.
No, Pesh, unless
Okay,
Pesh, if you love
unless intention yako ni
hebu ngojeni, ngojeni.
your man,
kuingiza Biggie kwa trouble.
Ngoja, ngoja, ngoja.
if you love your man, protect him.
Ngojeni. Hebu ngojeni, ngojeni, ngojeni kidogo.
Mimi sina restraining order na saizi hey,
Guys, ngojeni big
Wacha
Pace, Pace, is the Big Daddy alituma watu kukutafuta?
usipige simu, mimi like fucking
Hey, Biggie unaingizwa kwa noma kama unasikia hii
piga mablock zote.
Mali safi. No contact is either
story yake. Woi.
No, Malisafi, even that question,
hata kama ni email, hata
Ngoja niangalie mwenye anapiga.
Big Daddy didn't send anybody.
kama ni pseudo.
Pela ongea, Zakapela sauti yake, Zakapela sauti yake iko chini, mwacheni aongee.
Guys, hebu ngojeni Apela aongee. Tafadhalini guys, tukuwe na quorum. Apela ongea.
Halo?
One thing you people you have to realize, no contact is
Ah.
Halo?
either umetumia email, either umetumia text, either umetumia pseudo, either imekuwa physical.
Huyu anapiga hata sijui ni nani. Tunachika hapa na polisi, baby, hata sijui nani anapiga. Ati
That is no contact. And na hiyo violation
hawatushiki hata tuende tukashika huko.
Exactly, exactly.
Hata mimi nimechoka.
ukishai violate, let me tell you,
Ati nini?
That's it.
that's it. Na hakuna hiyo kitu unaambia Pesh ati aende withdraw. Biggie has a case with the state.
It's a state. Exactly.
State ndio inaweza withdraw, sio yeye.
Biggie yeye amesema ajali hiyo kesi, yeye ataenda kesi yake iko sijui 6th, sijui iko 6th May, yeye ataenda kivyake, itakuwa venye imekuwa. Lakini akishikwa jela, I will still book a flight nikuje nimuone na nipatie food.
Pesh, you don't understand. Like, seriously, you have zero clue.
Amaze, like I don't know, but we already signed that till death do part us.
You don't understand.
Nyinyi hata mkiingilia, wacha mapenzi ituue, till death do part us, period. Kwani ni kesho?
Yes. So when he goes, oh, when he goes to jail, when he's about to be arrested right now
Hata saizi wanishika wanipeleke huko jela, sasa mimi nitalala huko. Ah, nimechoka. Na wewe amuka, wacha kublack hivi, unaweza shikwa na mapolisi saizi anytime. Na
Wacha
and
ni fuck
nikwambie, wacha
going for 300,
Ufai kulala hivyo, hata
Akini,
we all watched that court thing.
unafaa kukua jicho moja hivi.
We all watched it.
Akini, it's okay.
Ai, watu walalangi hivyo.
Let me tell you something.
This is so annoying.
Ah, nini imefanyika? Umeangusha haki ya Kinyi tena. We
Ameanguka.
Huyu naye anashika anapiga piga simu hivyo.
don't need, wacha niwaambie,
Ai, anashipiga simu hapa kwani ni kwake?
huwezi uka
Hebu ngoja nimuone huyu nani anashipiga shika simu. Huyu nani?
Ni nini tena?
Halo?
Oh,
Ya?
oh, wanakutrick. Aki wacha kuongea. Wanataka warekodi na unajua wanaweza ita karao ingine.
Awaite kwani ni kesho? Si waite Bigi amelala tutamkana na tuende polisi. Ah, mimi nimechoka pia.
Ni sawa. No. Ah, Pesh.
Hmm?
Pesh.
Hmm?
Aki wacha kuconfess.
Wewe unafikiria polisi wa Amerika utaweza kuambia hizo ujinga?
Unajua inakuanga hivi, mimi niko na restraining order na
Ah, polisi wacha hata wakikuja hapa polisi. Hebu piga amka tuende kwa hoteli by the way tusitupate hapa. Gasi inaona laga kama umbwa. I will drive. Hebu huyu naye nitamwa hebu nivae nguo niondoke hapa nichukue
Pesh.
Ati I will drive.
nini, nichukue niondoke.
Uta drive America? You don't have a license to
Aki Pesh.
Huwa nalaga analala na black manzi hata mnaweza shikwa hapa na polisi mbebo mniko wawili.
drive in America.
Pesh. Pesh.
Kenyan American.
Confess. Wacha kuambia vitu kwa online wanakurekod.
Ukweli?
Do you know Kenyan
Hai.
Eh, wacha watakurekod na hiyo ndio watatumia
American? Do you know what I've realized?
Yeah.
evidence wakiita makarao waseme mmerudiana na Big.
Ile statement yenye ulisema ya kwanza ni ukweli.
Eh, hebu basi nivae nguo, ngoja kidogo nivae nguo niko tayari.
Yeah.
Okay, bye.
Unakumbuka hiyo statement ulisema ya kwanza?
Eh.
Yeah.
Hebu nivae nguo wewe, hebu lala peke yako mimi hebu nichukue funguo mimi wakikuja hapa na nguo naondoka.
Yeah, it is true.
No, at this point tuko zile za ai
He.
Yeah.
Yeah.
Ile kitu ulisema ya kwanza, I now believe it totally.
Kwanza naenda na gari yake sasa hizi. Hebu ni mute.
I now believe it.
So what's going on? Pesa anataka kule Big Daddy akuwe kwa shida ama shida nini?
Of course, definitely. Because she needs to make sure ako sawa kama anampenda, but she's violating everything that would protect Big Daddy. She's making it worse for him.
Malisafi, thank you for bringing me back up.
Ah.
But all I'm gonna say, Pesh, as much as she claims she loves Big Daddy, she's not protecting her man. She's not covering her man. She's actually putting him into deeper trouble. Because at the end of the day,
No, ubaya wa Bigi ni yeye baby, ubaya wa Bigi ni analalanga. Ufai kulala kama unakaa kama mwizi. Unakaa kukua ready hata kama ukunywa pombe.
Vitu zenye unasema hata
Bigi anakubleki
no, Pesh,
hazihusiani na vitu tunasema.
anaongea uchibleki, unakaa kama mwizi, unashika funguo unavaa viatu, unavaa trouser, unakaa ready.
Pesh, everything you're saying is very irrelevant.
Ukisikia fyumu unaingia fyumu.
No.
Ah.
Something is wrong.
Oh my goodness. Pesh, whatever you're saying is very irrelevant to the law.
Something is wrong.
This is America. We follow laws. There's a no contact order. And the bottom line is that contact order has been violated.
You know what I'm saying? You're not protecting your man. As much as you say you love Biggie.
Alafu pia
Both of you.
Sasa tujue ama tujue ama Tujue.
Akinyi, nyamaza. Akinyi, Akinyi.
Na wachaka kulala hivyo please. Hata mganga uongee. So tujue ama
Pes, pes kidogo tu, Pes, nikuulize. Pes, nikuulize, mbona time Big Daddy alikuwa hajalala huko anaongea, sasa hii umekuja kuongea?
Hapana, wacha
Are you have good intention na uko na good intention na Big Daddy kweli?
Okay, let me tell you something, Malisafi. Okay, let me speak. Biggie yeye akilewa anazima. Sasa amezima kama yani hata saizi kumpiga ngumi ya mkundu hata hizi sikia. Hiyo ndio baya yake. Na nilimwambia usilalange hivyo. Unakaa kimwizi mwizi hivi manzi hata unalala mpaka na jeans na nini funguo. Sasa nimwambia amka twende kwa hoteli yangu. Sasa hoteli yangu nimebook mpaka nirudi. Nimwambia amka sisi twende kwa hoteli yangu. Hapa tunaweza bebwa anytime. Manzi
Ukienda kwa hoteli hamwezi bebwa.
Watu hawajui mahali tuko.
Oh, polisi unafikiria wajui pali Biggie yuko?
Si watu bebe tukiwa pamoja as long as abibi peke yake. Mimi
Wacha nikwambie Pesh, hakuna kitu unaweza ambia polisi wa Amerika eti wakubebe. You cannot tell them shit. You can't.
Biggie has that bracelet that's tracing all his movements. Like, what is she talking about?
Tunafanya harusi lini, Mali Safi?
You cannot tell the American police eti
Harusi?
Askofu hapa mwambie sisi tutawafanyia harusi.
wakubebe.
Askofu, harusi ni lini?
Okay, but anyway, mimi sikutafuta Biggie. Biggie alitumia third person, alitumia mpaka masudo, babe it's me, unblock me please, I need to
Whether he used a pseudo, whether he used anything, he still contacted you.
Mpaka ametukana Diana Rose, Hakuna mtu atatukana Diana Rose.
At the end of the day, it is you, Pesh, to protect Biggie.
She was there for me.
At the end of the day. And if you are not here spoil his life, wewe ndio ungejaribu kumavoid.
Ngoja nikwambie by the way, Biggie ameconfess. Ngoja ngoja Zakapela. Biggie ameconfess kama alinipiga. Na kama ningekuwa mtu mbaya, saizi ningekuwa nimemrecord, but I still have a soft spot for Biggie. Manzi ameconfess akasema Pesh.
I don't think kama mnasikia vile Pesh anasema, by the way.
Ameconfess kwa watu kama watatu ni tumemeet, akasema
Yaani Biggie kama umelala hapo unasetiwa up ile hapa live anakuja kusema uliconfess ulifanya.
amesema ngoja, Wachana na Biggie. Nani hakuna mtu anamshika. Mimi naenda na yeye huko kwa jela. Bloody fucking.
Kai.
You know something that
But what I know, ameconfess and if I was a Ah, ngoja.
Unajua Kenyan American, thank you for that highlight because this is what I want to say.
I don't care.
Tusikie watu wako Amerika.
As long as
Listen to what Pesh, hebu mute kidogo nikuambie kitu.
Umejua mimi nimenyamaza
Unaona, if you listen to Pesh, she's actually building a case against Big Daddy. You see what she's saying? Anasema Big Daddy alitumia third parties kumcontact, alafu tena Big Daddy ameconfess, ni vile tu hajamrecord, lakini
Kumcontact. Aliconfess. Aya.
Singemrecord because I don't want to have even that proof.
ameconfess eti alimpiga.
So hata
Oi.
Unasikia?
ukienda huko hutakuwa na hiyo proof.
That unajua she's actually setting this man up.
Pesa umejua huu the Kenya, umejua the kwa nini nimenyamaza, nimeona this thing is serious. Huu Kenya, huu the Kenya America akwagi kwa chai. Ukiona amekuja maybe amekwambia kitu sensible. Can you listen to him please?
Ako wapi nimwongeleshe?
Kenya America yuko hapa, this guy called the Kenya. Umejua yeye sijai muona kwa chai yangu yoyote.
No, Pesh umejaribu kuambiwa, lakini kama unapenda huyu msee nini hii story hakuna influence uko nayo, hakuna kitu unaweza sema ibadilishe.
But yeye ndiye amekuja live, like Biggie ndiye amekuja live.
No, it doesn't matter, but kama unapenda huyu msee, it doesn't.
Ingekaa chini ya maji.
Unajua mtu anaweza kuja live lakini hajui.
Sasa nitafanya nini?
Hii story iko kwa state, hakuna kitu unaweza fanya. Tayari asha mess up the fact that we unasema through third parties amekucontact, unajua pseudo zake.
Mimi
Unaendelea mtu anarekodi hii live, by the way guy akienda kwa
Sasa nifanye nini?
Ni Delilah amekuja kunyoa Samson mara ya mwisho. Kwani hamuoni nini?
Oi, mimi hapa yenyewe hapa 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 ni noma mtu
Huyo amekuja kumalizia Samson na Samson mwenyewe amelala.
Ngoja ngoja please, miti, ngoja ngoja.
Sasa
Let me start again. Kama ningekuwa mtu mbaya mazee, ningechukua tu simu ni record Biggie akiconfess. Like Biggie ameconfess alinipiga, but it was misunderstanding blah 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 and he still loves me. Actually ameconfess but hakuna evidence, so sija record because hata mimi mwenyewe I don't want to see him going down. Unaona?
Pesh, Pesh,
Hebu ona na repeat that part again.
Hata
Pesh.
Go down if you continue doing this, Pesh.
ukipeleka huko mbele, like hata ukipeleka huko mbele utaambiwa where is the evidence. Nyinyi hata hamna evidence kama alinipiga. Unaona? I still have a soft spot for him no matter what happened.
So, Pesh, let me tell you, the problem is that you're very ignorant of the law. You don't understand how the law works. You are speaking from a place of you being in love. The law, the courts don't give a fuck about you being in love. They don't care. You cannot tell the court that I'm in love with someone, so we should not continue with the case. They don't care. That's not how it works. The state has used its money. You reported Big Daddy, you say that he assaulted you.
Kwanza
The state has a duty, wacha nimalize, the state has a duty to continue and proceed with the case until they find Big Daddy not guilty. Kama ulikuwa unataka kucontact Big Daddy ama kupatana na yeye, you have the sole responsibility of ensuring the person you love does not violate the law. Wewe haungekaa na Big Daddy, haungeenda kwa Big Daddy, whether he contacted you through proxies or third parties. It is your responsibility as a person that loves someone to follow the law, respect what the court said. You are in court. The court said no contact. No contact means no third party, no pseudo, no email, no nothing. When Big Daddy contacted you, you should have told him, please protect yourself. We have a court order, tungoje kesi iishe.
But Diana, do you know this is not Pesh?
But you don't do you are not doing that.
This is not Pesh's problem.
You are not doing that.
This is Big Daddy's problem.
Unakuja hapa kusema unasikia it's Big Daddy's problem.
And Big Daddy is asleep because he's stupid.
No, but you know, yes, alafu sasa yeye now sasa huyu anakuja hapa
Because he's a stupid man. He is asleep. This is Big Daddy's problem.
wewe usimtukanie
kutuambia eti
Big Daddy ana
bwanangu.
tena.
contempt the court.
Usinitukanie bwanangu wewe.
And then I also think this is so crazy, Mwiti, because the way that it is orchestrated, they choose to come live, anakuja live kuonesha ya kwamba wameviolate order.
Stupid. Queen umechanganyikiwa.
How do you do that unless you are a dunderhead?
Kwanza hebu tukana bwanangu ndio nikupate bloody fucking.
Unaona, you cannot come live and show that you violate court order. These are things that are going to be recorded.
Prince Willy bwana atusi bwana za wenyewe.
Unaona? So hivyo ndio vile iko.
Na yeye ubaya wa Biggie analanga kama ana blacking namwambia imagine unavaa kama kimwizi mwizi.
Lakini TikTok.
Saizi mimi nilikuwa na vaa nguo natoka na funguo yake ya gari. Basi namwambia kwa usilale hivi kama babe, ulalangi hivyo, unaweza chukuliwa anytime. Ulalangi hivyo manze huku huyu amebleki. Unachukuliwa anytime. Tunafaa sisi kutoka.
Pes, Pes nikuulize, umelewa? Are you drunk?
Nimelewa kidogo a bit.
No, listen, Pesh, ile siku whatever was happening happened.
Abi.
Si mulikuwa mmelewa nyinyi wote wawili, right?
Ah, ah, hiyo siku alikuwa ananipiga hakuwa amelewa. Nani hata kama sasa nimelewa I know everything.
Unakumbuka hiyo asubuhi tulikuwa live?
Sio siku yenye alinipiga wewe, shut the fuck up. Hiyo siku Biggie
Sini, sini mchana yake sasa, ilikuwa usiku mchana yake.
hiyo siku Biggie alikuwa amelewa hakunipiga, alinipiga the next day na hata ameconfess na I was like, should I record? Nikasema, is it even worth it? I don't want to see him going down. But ame confess, I swear ameniambia, Eish.
But do you know you're not supposed to say ati I'm confessed and whatever.
So Pesh, why are you doing this?
The only thing you're supposed is celebrating that you guys are back together, but not saying that I'm a confessed and all that shit.
But you don't have the proof. Hata kama ngoja, but you don't have the proof. Okay, he didn't confess anything.
They both deserve each other.
Ngoja, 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 ngoja.
Guys, hawa wanapaswa wanyoe, guys.
I want to turn everything.
Let them drag themselves down.
Ngoja, I want to turn everything.
Ah, msiwadvise, tumechoka na hao wote, wacha wanini.
Biggie haja confess anything. Hebu nyamaza, shut the fuck up.
Mimi ninaenda. Thank you so much, Pesh. Please, kwaheri, take care of yourself. Kenyan American. Wacha mi niende. Mali safi Oriti.
Hata mi nimeona hapa kumekuwa kugumu.
Hakuna haja like you're gonna go round and round and round with the same conversation and anything.
Yeah, there's no point. Even me, let me start her.
Hapa
Like sisi ni
So, Diana, what do you want
hatusaidii.
watu wazima.
me to do?
Because here there is
Unataka nifanye nini?
Maji
no point.
Unaona?
Unataka nifanye nini?
imeshamwagika,
We
Nijue ama?
maji
Biggie has dug his
hapana.
imeshamwagika hapa.
hole.
Pesh, Pesh, it's okay.
Let him go sleep in it.
Diana, ngoja, ngoja, Diana Rose.
Gotten his bed. Let him go
What do you want me to do?
Sema.
sleep in it.
No, I just want you to take your
Nimesema Biggie alitumia the third person na
No, but it doesn't unajua Pesh,
It's a no contact order.
alitext na pseudo.
Then ufai
This is
Pesh,
kumeet like
America, Pesh.
Pesh kitu
kutumia the third person
Don't
unasahau ni
ufai kumeet.
understand.
Pesh, umeniuliza
Big,
If you love Big
unataka
unaongelea Biggie amepass
Really
Daddy, stop meeting
out.
emphasizing ati Biggie aliconfess, Biggie aliconfess.
him. It is against the court.
She's up to something. She's up to something. Mbona unasema Biggie aliconfess kwa umati?
That's what I said.
Haja confess anything. Biggie
Ali
Nikamwambia don't say
confessed nothing.
confess where?
that.
Where did Biggie confess?
He confessed nothing by the way. Hakunipiga, he confessed nothing.
Yeah, you're digging a bigger hole for Biggie.
Listen, let me tell you something.
I don't know what your agenda is, but hey, keep
I cannot,
Akisikize
on moving.
I cannot. Manze, I cannot.
nani, mimi kitu nitasema to all those people wenye mko hapa guys, please, some people cannot be saved.
He confessed nothing. He confessed nothing.
Okay? Please stop.
True.
Mimi, I don't want to continue going back and forth. Honestly, it's not helpful. And also, you cannot force someone to understand the law. Aki, hakuna haja, huwezi lazimisha, huwezi lazimisha.
Pes, Pes, Pes. Hebu jamaa sendi Pes. Pes,
Yeah.
Pes.
Yeah.
Pesh.
Yes, uongee.
Pesh.
Ai, kwani unisikii?
Are you Delila?
Delila ni nani?
Unataka kunyoa Big Daddy?
Anasema Delilah.
Ngoja, okay, let me tell you.
Delila
Biggie, ngoja. Mimi na Biggie, nani, mali safi.
Eh.
Mimi na Biggie ni death till do part us.
Okay, that's both of you do part.
Most probably hakutakuwa na death because he's gonna go to jail.
Okay, and that has nothing to do with us.
If you don't, if you stop,
That
Hata Biggie ngoja, hata Biggie saizi aende
he's going to go to jail.
Let them continue.
jela, ngoja mwiti. Biggie saizi aende jela, nirudi Germany.
Jeez.
I will still book a flight and come and see him. Na nimletee food
Akiwa jail, at what
To
kwa jela.
nini, at what nini, na
see him where? In jail?
Mimi nitamletea food kwa jela.
akirudishwa Kenya, na akirudishwa Kenya, this is
Nimesema ni death.
In jail.
not the era when you nini, this is Trump's era.
Do you know American jail? Do you know what loopholes you have to even skip before you even go and physically see him in jail? And do you know where those jails are? They're in the boondocks, very far, far away. Pesh, stop.
Haendi jela.
And how sure are you you're going to be allowed to come back into America?
By the way,
I don't know, but America is my home.
Oh,
it's not. It's not, Pesh.
okay.
I'm
Tueni tu watu.
America is your home.
a fucking German citizen.
It doesn't matter. Even if you're that is for you and Germany.
So because you're a German citizen, so you can think you can come in and out
That's not America. You cannot do that, my
And
with the case that you've started.
dear.
my Easter clearance is expiring next year, 20
It doesn't matter. Actually,
It doesn't matter
nini 2025.
you can even be removed.
because if you get a visa for 1 year, when you come here, it's stamped for 1 year, but you're only allowed to be in the country 3 months at an interval.
You can even be removed from America now. Exactly. Yeah.
3 months.
Six eye.
If you don't come out over here, what was stamped in your passport, then you
Six. Six eye. Hebu check me.
Okay, Biggie, ngoja, B has confessed nothing.
violated.
It doesn't matter if he's confessed nothing or
Hutaki kuja,
You've already
something.
unajaribu kurudisha
said it.
No, it was like a joke.
ile kitu ushasema.
He has confessed nothing.
No, unajaribu kurudisha
Ai.
No, you've already confessed.
ile kitu ushasema.
You've already like there's nothing you're doing.
Yeah. No, Pesh, Pesh, acha
Don't delay.
Hata ukisema ameconfess, unauliza where is the evidence?
nikwambie kitu.
Ai.
No, ule mtu unajaribu kuongelelea by the way, amepass out.
The evidence is your word of mouth. It's over here. You've already been recorded.
Wacha Kenya na like ongea moja moja. Kenya na American nasema
No, Akinyi, Akinyi. Najaribu kuambia Pesh, ule mtu najaribu kuongelelea amepass out na umesema.
Ah, manze hata nabuka
So
How does she know he has passed out?
unafaa kulala kama mwizi. Unafaa kulala kama mwizi, umebeba funguo tunaondoka.
hana say anything unasema.
Yeah, kulala hivi.
Hana say any shit umemuingiza kwa ndani yake. Amepass out. Biggie.
Wait, wait, wait.
Sasa amepass out Jonathan.
The Kenya America, Big Daddy amededi? Ama what do you mean by
No,
kwenda huko.
amededi?
amepass
No, like amezima, amezima.
Pass out is blacked out.
Kulewa na wewe.
amezima.
Pass out ni kuzima.
Oh.
Nani Akinyi, wacha Akinyi Kizak.
Amekunywa teremana. No, amekunywa teremana amezima.
Wacha niseme kitu.
Awinji Diana.
Akinyi Zak na nani na Mali Safi. Ineno nyakoni wanyisu gimoro. Uneno nyakoni.
Nyako ni otimo gima richo.
Wanyisi ineno nyakoni dhi nego Big Daddy.
Odhi nege.
Yeah, Big Daddy dhi twe.
Mano adier.
Ongeeni in English, ongeeni na English please.
Big Daddy idhi twe.
I don't understand.
Big Daddy
Yeah,
Nani,
idhi twe.
idhi twe.
Kweli.
Nairobi tuongee Kiswahili.
Idhi twe.
Big Daddy idhi twe.
Ongea na Swahili please.
Huyu si amekuja kumaliza Big Daddy kabisa.
Idhi twe.
Nilikuwa nataka
Biggie amezima.
Mwiti umekuja kumaliza Big Daddy wewe unajua.
kumexplainia Mali Safi kitu nikiambia Mali Safi kwa
And
Wacha nikwambie hii
Kijaluo because
Pesh.
yangu na Biggie ni dead do part us.
haelewi hiyo part. Nikisema kwa
Ni venye tu amelala.
Well, Pesh, Pesh,
Kijaluo ataelewa.
Hmm?
Wait,
Pesh, me, I'm just gonna tell you straight up. Me, I'm a straight talker. What you've done has really not helped Big Daddy. If you claim you love him, well, your actions are not showing any element of you like truly loving him, especially if there's that restraining order. There's no way you can come out in public space and start talking about, oh, we are in the hotel, we are gonna do this, we'll die together. Like, are you okay? Do you really love that man?
I did I say that?
Akinyi, she doesn't love Big Daddy. She's there to finish him off. Oh, uoni how nonchalant she is.
I'm like fucking wewe to finish who?
She doesn't care.
Oh,
She
I care
wait,
doesn't care about
so
I'm just going.
Big Daddy.
much about him.
Ajali, that is why they can be seen together after court imesema wasipatane.
Biggie, ngoja Biggie amenitafuta. Let me tell you something guys.
Yeah.
Biggie amekuwa kilia kwa live.
but kama ungempenda
Amenitafuta.
Ni kama nyinyi ni kama hamjui mtu akikunywa pombe, nyinyi ni kama hamjui, I think.
ungemwambia, ungemchanua. Pesh, Pesh nikuulize. Kama if you truly love Big Daddy.
Oh, Queen, I drink alcohol all day, every day. I'm even drinking alcohol right now.
Akija hebu nyamaza. Pesh, if you truly love Big Daddy, mbona hata kama mlikuwa na nyege, si mngefanya ukijificha?
Si Biggie amefungua live.
Sasa imesha kuwa public.
Yeye amefungua asikiangi. Tungefanya chini ya maji but yeye asikii. Amefungua live. So sange
Oh wait, the agreement ilikuwa lazima mdinyane chini ya maji, si ndio?
the agreement was tusikuje live, tufanye chini ya maji mpaka nirudi Germany next week Wednesday. As I mean, tuko leo ni lini?
Ambiwa na koti mfanye vitu chini ya maji.
Sijasema koti ilituambia tufanye chini ya maji.
Ni nini?
Nimesema
Anamuuliza Diana Rose, namuuliza hata kama walikuwa if Pesh alikuwa truly love Big Daddy, ange allow Big Daddy kukuja open, wangekulana hata chini ya maji, unaelewa?
Hata hiyo kukulana chini ya maji koti ilikataa, wasionane, wasiongeleshane hata kidogo.
mimi hata sijamuona, sijui Bigi ako wapi.
Oh, hujamuona? Okay, nani guys, it's okay.
I don't know.
Kama imefikia hapo, wacheni ni drop. Kwaherini.
Bye bye. Mimi sijui Bigi ako wapi.
Guys, take care of yourselves guys. I wish you well, Pesh. Sawa.
Bye.
Bye bye guys.
Thank you. Mimi nyinyi ndio mna.
But I'm scattering to Diana Rose. I'm right behind you because Kenyan American.
Ebu ni drop nani, nashindwa kujidrop.
No,
Ni
You see
hata mi
drop mali safi.
this case?
naenda juu hapa ni jaba,
Yeah, ati.
You see this case, we cannot help.
hapa ni jaba.
There's nothing we can do.
Yeah.
It's dead on arrival.
Woi, Mungu wa Big Daddy
The only
This court
amsaidie by the way.
thing you can do, the only thing you can do right now is you mind your own business.
this is in the hands of God.
Acha watu wazima wafanye kenye wanataka.
Yeah, it's in the hands of God.
Thank you, Queen A.
You just mind your own business, period.
Yeah, it's in the hands of God.
That is it.
I'm out. Pesh, I wish you luck. Ciao, ciao. Bye. Cheers.
Yeah.
Na mnapendeanga nini Big Daddy shwari na venye ako na sura ni ngumu.
Durus.
Because he is a nice soul.
Huyo Big Daddy anako na sura ngumu kama kaimati.
He has a kind heart. That's all.
Akiwa na wake sotammaliza huko
Mali
Maliza si turudi kwa
Hiyo
safi ako na sura mbaya.
wedding.
wachana na yeye.
Ah, si wewe.
Jameni.
Mwiti ako na sura mbaya, umeona wewe ni mpasuka macho.
Ako na sura ngumu, wewe kwenda huko na nyonganga
Ah, we hauna macho, macho
Kuliko yako.
na yeye, nyamaza huko, nyinyi ndio mnamaliza Big
yako iling'olewa.
Kuliko yako
Daddy nyinyi
Macho yako
Mwiti.
wanawake.
iling'olewa, we hauna macho,
Juu unampanulianga simu unamwekea kwa
Ako na sura ngumu kuliko yako,
umepasuka macho.
screen blali kwako Dario,
bloody fucking way.
Umepasuka macho mpaka ukapata wrinkles.
kwenda huko anakubaia pombe ya 500, kwenda
Unaita watu wengine sura mbaya.
Ako na sura ngumu
kakunywe chang'aa
You're the last
kuliko yako.
huko
Hebu
person to call people
wewe blali
ngoja kidogo.
sura mbaya na hiyo macho
kwako Dario,
Mwiti kwanza niwaambie.
yako imepasuka.
sura ngumu na wewe
Hebu ni mute, niko
Kwenda huko.
nini blali blali nini, uko na sura mzuri, ona
na kelele.
Motherfucking.
venye unakaa kama Fanta Passion, guoka guoka, kwenda blali idiot, ona venye unakaa
We sura yako, hebu toa hiyo sura yako hapa sasa tuone huku kigurungutu. We macho yako moja ni kiguru, ni kama mtu mmoja hana miguu.
unakunywa chang'aa, unakunywa chang'aa, you both deserve each other.
Kwenda huko takataka hii. We si unakunywanga konyagi mbwa hii na huna macho moja, naona uling'olewa macho.
Kwenda blali idiot, enda huko, unakuja kuambia nani sasa huko? Wewe mwenye wewe nani?
Uling'olewa macho unakuanga hivi, unaangalianga hivi.
Wewe si ule Leni alikupa King Leni, ulikuwa unataka King Leni.
Macho moja yako side moja ni mzee takataka.
King Leni alikukuja huko akapatana na wewe, unakaa kama chapati imeungua, umekunywa pombe, unakaa kama chapati imeungua wewe, kwenda blali idiot.
You have the audacity kuita watu sura mbaya na vile wewe umezeeka. Nyoko nyoko hii takataka wewe umbwa ghasia.
King Leni aliendea huyu dem, King Leni akatoroka kwa sababu huyu dem anakaa kama chapati imeungua, alishindwa hata kukula huyu dem.
King Leni ni nani sasa? Sasa hizo si
Mudem amelewa machang'aa, mtu unakunywa chang'aa, guoka guoka, unaambia nani sasa?
Dakika moja niongeleshe Pesh, nipe tu dakika moja niongeleshe.
Hizo ni doanzi zilikuwa zinatafuta clout and I don't give a fuck about it, motherfucker.
Blali idiot. Wewe kwenda blali guo. Mimi usiniletee yani blali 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 nini?
Mi doanzi nataka kutafuta clout sitafuta. I don't give a fuck.
Mmemaliza Big Daddy huko USA hapa mkichekesha chekesha.
Me, I've never met anyone on TikTok, but I'm gonna tell you something.
Nyinyi wanawake mnamaliza big wetu, msitumalizie Big Daddy blali guo.
Let human beings be. Watu wakubwa wakiamua kufanya kenye wanataka, wacha wafanye.
Hata mujali amujali kuhusu Big Daddy.
Mtafanya nini? Mta control maisha yao. Usiende umshike umfunge basi. Umfunge kwako umboi. Wa control.
Msiniletee,
Wasifanye kenye wanataka kufanya. Kwenda huko.
usiniletee mimi, usinishautie.
So mtu mkubwa
Uende ushautie wenye unavuta kunywanga nao chang'aa na unavuta bangi nao huko.
akiamua kufanya kenye anataka kufanya, utafanya, utamfunga.
Usiniletee mimi ai.
Taka taka hii kagasia, wewe unakunywanga na nani?
Kwenda na wewe pesa, acha kuweka Big Daddy kwa screen, usituletee mangapi ya wewe ama tupigie na mali safi, piga 999, sema wao wako pamoja.
Si unakunywanga na watu wanakupiga wanakutoa macho. Mbwa hii. Ghasia wewe. Taka taka. Tuache. Pesh, dinyaneni mpaka mwanguke kwa masufuria.
Mtu anaweza piga aje USA simu nipige niseme Big Daddy huyu
Inaye
Tusha pull out
amekuja
tutawasupport
hatuko hapa.
kuharibu.
mpaka tukufe sisi wote.
Mimi nitapiga simu huko
Tutawasupport mpaka
Hiyo ilikuwa AI,
USA, huyu pesa
tukufe sisi wote. At the
ilikuwa AI,
shikwe pia.
end of the day
ilikuwa AI.
Pesh ni wazimu.
tutakufa, tutadu.
Huyu amekuja kwa nini Big Daddy.
Ni wazimu
America is my
Mimi napiga
anakunywa na chizi
home.
simu huko kwa embassy
America is my
anafyetuka. It's
sahi.
home. Huku ni my home
normal.
Huyu pesa kanyagi
Sisi wote
bana.
USA tena, ukanyagi US tena.
tunafyatuka. Alo.
Huyo Big Daddy unasema Big Daddy, Big Daddy huko ukanyagi.
Mwiti, Mwiti hapa naingia kama boss. Hapa naingia kama boss.
Nini?
Nimekwambia mimi naingia America kama boss.
Kwendeni huko.
Usitulete ushenzi wako wewe, unakuja hapa ma advice za matakataka.
Mimi hakuna mtu anaweza nishow. Ai.
Mimi nililia tu Biggie alishikwa.
Aendeni. Mmekuja kumaliza mwingine USA.
I don't give a fuck about whatever they decide to do
Mambo ya watu wawili
Hamtaki
as human being.
wachane nayo.
kuambiwa. Sasa kama huyu ni
It's none of my
Bloody
nini namsumbua?
fucking business.
fucking.
Na asiambiwe kwa nini?
But whatever you're saying right now doesn't matter.
Hebu nyamazeni, hebu nyamazeni.
They do whatever they wanna do. Hata mimi nisha give up.
Just a minute.
Bloody fuck.
Goes, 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 goes. Just a minute, guys. Au kaongea?
Hey, tumechoka. Now Malisafi, that is one of the reasons why mimi, if you've been keen, sipendaki ku comment on such things, to be honest. So heri watu waniite fala or sipendangi ku comment on such things. So tujui because one thing, Pesh, saizi we uko in love, acha nikwambie, you might be genuine about the love na Big, but unaona hapa watu 10,000 sasa hapa ndio kuna mtu atamaliza Big. You get it? We unaweza kuwa umempenda, it is whatever it is, unampenda sana and there's nothing you can do, lakini hao watu wenye walikuwa hapa, this 9000 people, Kenyans are snitches all over.
Wao ndio watarecord, watumie koti. Wataenda wapigie koti.
Piga simu.
Like it's very, wewe unaweza kuwa very honest, but hao watu wa nini hapa ndio watapiga hata koti, watumie email, watume video mkiwa pamoja.
Wewe Mwiti, uko na evidence Diana Rose anapiga simu?
So, anyway, turudi mali safi. Wedding ni saa 2 tu, watu wakuja mapema mkule. Mwiti, usikose wedding ya Mkamba.
Tunakula kwa TikTok surely.
Mwiti unakuja wedding? Mwiti.
Ya, location ni wapi?
Unakuja haya.
Location ni wapi? Tuwapeni location ya wedding tukuje.
Utaambiwa, utaambiwa.
Unaambiwa hapo Mwakio.
Tulificha location because of gate crashers. Kama kina Chicha wako gate crashers. Umoja Chicha akosagi vitu kama hizo. So tulifunga location because of people like Chicha.
Good morning, good evening. We Mwiti unaongea nini?
Mwakio sema.
Mwiti unaongea nini wewe jicho zolo? We mtu mzima hati unaongea kuhusu mapenzi na umekatika jicho.
Kanyanga huwa.
Mjinga au umekatika jicho uko hapo unaongea juu ya mapenzi. Sasa unataka kutombwa na Bigi mjinga mbwa wewe.
Yaani, wewe ulienda huko ukanini kama ulishindwa na Johnson unakuja kuadvise nani sasa?
Kwenda huko ati mnaambia ati na wewe auka ni nini unajua kuhusu mapenzi wewe?
Mimi huwezi kuja kuniadvise. Johnson jua
Wewe auka huwa have you
Mwakio
alikutoka,
dated kama si wa mama
na venye
alikutoka juu ni
wakubwa?
ulinifinya umbwa hii na venye ulinifinya.
fala. Wewe unakuja kuniambia nini sasa wewe? Mimi huwezi kuja kunishow.
Nana.
Me I'm protecting Biggie with my all my might.
Mwakio, umbwa hii na venye ulinifinya utaficha uso yako wapi?
Big Daddy for life.
Pesh, mimi I will support Biggie no matter what. Wacha nikwambie Pesh.
Yeah, but kama unamsupport afanye hivi then you are not his good friend.
Another thing wacha nikwambie. Wewe ulikuwa blinded na ujinga wa watu kina Steve Nice, wewe mwenyewe ulikuwa hujamalizana na Biggie.
Ah, ah,
So mimi I will
But Steve Nice
Sikiza, sikiza
support Biggie no
has
Mwakio, kama basi
matter what.
nothing to do.
unapenda Biggie, do you support Pesh kwenda ku contempt the court?
Ngoja Mwakio, Mwakio. Okay. Steve Nice has nothing to do.
Anaenda ku contempt the court kwa sababu ati ya nini?
Aya, Pesh na wewe ukitaka hii maneno ishe, rudi kotini wewe na Big Daddy, you go and clear the air because our mama
Because
But wait,
watataka wewe eti wanasema umekuja kumaliza Big. Mtu kama mti unasema anakuja kumaliza nini?
ngoja ngoja ngoja. First of all, I want to say something. Steve Nice has nothing to do about this case.
No, it's just
Like
Ah, hiyo sisi hauwezi kubali because alikupatia makao na unajua
the way he was celebrating.
No.
utakutana na Bigi bado utarudi kwake.
Like he was there for me. Like he didn't even know. He has nothing to do. Like Steve Nice actually hata siwezi mtusi. Manze nitasikia vibaya. Like hata Mungu atanilaani.
Na wewe Akinyi ulikuwa unaongea hapa eti mnakuja kupatia advice.
He has nothing.
Wewe kwenu umemaliza advice. Ngoja Peshi nimalize kenye kimenikujia.
hao ndo watamseti.
Wewe Akinyi unakuja patiana advice.
Unaona hao wana advice, hao ndo wanaenda kumseti.
Wewe ni nani? Who are you on TikTok?
Pesh, hao wenye wanakuja kukuadvise hapo ndo watakuseti tu.
Ati umeketi hapo unapatia Pesh advice. Advice ya nini? Wewe ushaipata mboro yenye ambayo inakutoma mpaka unasikia raha, mpaka unasahau kama uko na familia duniani. Unaona ni mboro tu peke yake.
Ah, familia yangu iko sawa.
Na Eda na Rose, toa mashavu yako makubwa kama safura za umbwa.
Niko na mpaka babysitter.
Ati unakuja unatuambia sijui kotini nini, sijui nini.
Charaza. Bloody fucking.
Kwani koti ni Mungu? Kwani koti ni Mungu? Si mnaweza mkakaa na mkasettle. Watu wangapi wamekosana, wamepeleka kotini, wamerudiana? Mama Lydia mwenyewe
Thank you. Hapo
Tunaweza ishi
alipeleka Bigi
sasa.
mpaka huko kotini, tunaweza ishi huko kotini.
wapi? Kotini. Na si wamerudiana? Ati nyinyi mnakuja kuongea kuhusu koti. Kwani koti ni Mungu? Kwani koti ndo judgment? Wapumbavu wa mama wakubwa, hata hamna adabu.
Bloody fucking.
Diana Rose, toa mashavu yako hapa kama safura.
I was Diana Rose, Diana Rose was there for me.
Mimi I will support Biggie to the end.
Like, manze.
Biggie akienda, Biggie akienda, wewe unyamazie wewe. Wewe umechanganyikiwa wewe.
Haya.
Unaniambia nini? Nyamaza. Biggie, I will support Biggie to the end forever and ever. Amen. Hiyo tu ndo nitasema.
Mwakio, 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 unasema Faisa amechanganyikiwa.
Na wacha niwaambie, yes. Amechanganyikiwa na mboro, kwani ni urongo na si ni kawaida? Watu wanakuwa stigmatized.
Ngoja Mwakio, ngoja. Biggie, Biggie, fuck, shut up. Biggie reached. Mimi Biggie amekuwa amekitafuta pseudo.
Na mbona hukukataa?
Biggie maze hata Biggie amenitafuta mas.
To shut up Delilah.
Biggie mwenyewe Biggie nilimwambia hawezi move on. Mwakio, Biggie hawezi ku move on, atalia mpaka kifo.
Si ndio hapo Pesh, usitese mtu na mapenzi.
Like kwa nini? Like just ask kwa nini? I'm that person, like if you date me you can't even move on. Like, ikikuacha mimi utalia mpaka maisha mpaka kifo. Yani ukilala hivi Mwakio, let me tell you, mimi nikikudate aisio, ukilala hivi unaota tu Pesh.
Basi Peshi, sikiza, mimi I know now Biggie will respect you.
Ukitoka hivi ukienda shopping ni Pesh. Yaani utalia maisha yako mpaka mwisho. That is me.
Aya, sawa Pesh, sikatai, ndo nimekwambia don't take advantage of that. Tayari ushamfundisha Biggie adabu, amekuelewa na atakurespect. Na nyinyi ni watu wazima, msikuje kutafuta ushauri kwa watu.
Leo amenifungulia mpaka gari, shut up. Leo amenifungulia gari akaniambia ingia baby girl, akanipeleka shopping, nikasema oh so you, saizi
Na sasa ni nini unataka?
Mwakio, Mwakio, naweza sema kitu Mwakio.
Kwani wewe
Mwakio, kuna kitu uelewi.
Kuna kitu uelewi. It is no longer Pesh versus Biggie. It is the state, the United States of America versus Biggie. Kwa hivyo wana contempt the law, wana contempt the court.
No problem. Prince.
Si hii kesi si ya Pesh.
Ndio nimeambia Pesh.
Pesh asiende kusema kwa koti aseme ati nime drop case. It is now
No, waseme nini, atolewe hiyo order yenye wasimeet hiyo tu, then waache sasa Biggie adeal na
Hakuna kesi mimi
si koti ilishapea amri Biggie afai kumeet Pesh.
court.
Pesh hata anakosa kwa ngori.
Sasa wataka kuniambia Mwiti, wale watu wote wamepelekana kotini, they don't meet, to be honest.
No, but court imesema, the court has said do not meet this person.
Can we be real?
Hauwezi enda kumeet, imagine Mwakio, that is wrong.
Sasa utafanyaje? Bigi hataki nirudi before ni meet. Anataka kujitia kitanzi.
Huyu Pesh amekuja kumaliza Biggie, Mwakio.
Ah, shut the fuck up.
Walai tena.
Hata maliza.
Wewe hujaipendwa,
Walai.
Wajua Pesh amelewa Mwiti, unashindana na mtu mwenye ambaye amelewa.
ulitobolewa macho. Wewe hujaipendwa, hujaipendwa na mtu.
That's
Ah, ngoja kidogo
Pesh
what I was saying.
Mwakio.
amelewa,
That's what I was saying.
Mwakio ngoja kidogo. Mwakio ngoja, shut up.
Zishashika.
This is death do us.
amekunywa.
Ubaya wa Bigi akikunywa na break manze. Unataka kukaa kama mwizi mwizi. Mimi siwezi lala hivyo.
Pesh
Sikia
Unakaa kama mwizi.
amekunywa.
mtaratara mambo.
Mali safi,
Poa Pesh, if you really love Biggie,
Wewe ndio unasema sio toa €5000 sijui nini blah blah fucking toa hata kwani ni kesho.
mali safi,
Yeye
Shuki kaa hapo usikize. If you really love Biggie,
Hajakuja kumaliza Biggie bro.
Ah, kuna kumaliza Bigi.
if you really love Biggie, being no contact order, you could have protected him for this time.
Bigi mwenyewe amelia kama mtoto mdogo, nimekuja kumaliza.
Urudi Ujerumani, you failed to show up for the case.
Sasa amelia ningefanya nini? Mtoto wa watu naambiwa analia, mimi nitajitoa kitanzi.
Vile Mama Lydia alifanya kesi yake and then the case will get dismissed and both of you can get together.
Hebu shut up, kwani ningekwambia Bigi ajitoa kitanzi. Ningekwambia Bigi ajitoa kitanzi.
I'm gonna talk. Mi hapa kwa Malisafi nalipanga
mali safi,
Eh.
ushuru, ni wewe unaweza angushwa chini even if
mali safi. The best thing you can do.
Ah, si hata naweza shuka
the case is yours.
Na nyinyi mnaniambia nikomeauka, nikomeauka nini?
nikalala.
Mtu mwenye ambaye anapenda kudandia content za watu saa
Unasikia?
Ah, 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 ah,
hizi ameenda
Wewe
ah, ah, ah,
kuchukua Mkamba sijui na nani.
umekuja
Mwakio, Mwakio.
Nishukisha, I don't care maumbwa nyinyi.
Gani, umekuja kumaliza Big Daddy.
Auka si
Wait,
Ameni
Anybody can call
Mwakio,
ukweli,
the cops on Biggie.
enda huko.
kwendeni huko.
Kama ulishindwa
Auka yuwapenda kudandia content
Yeah.
mapenzi yako sikuje kutu advice pia wewe, koma auka.
za watu, period. Ameona Mkamba hapa amekuja ametombana amedandia. Kwani ni ukweli? Nyinyi mwaogopa kusema ukweli?
Wewe koma.
Ah, mimi by the way guys, I move. I don't care what people will say.
Mwakio, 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 Mwakio.
I speak the truth.
If you don't, if you come, why insulting Auka?
Ati auka.
Mali,
Why insulting him?
I'm not insulting. Kusema amedandia content ni matusi.
Actually, Mwakio hata sidhani ako na issue na Auka, ni vile tu comment yake
Matusi ni kumamako, kumanina,
Auka.
alisema.
kumanyoko. Hiyo ndo matusi.
Hana issue na Auka, ni vile ana comment on whatever he said.
No, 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 Pesh, nani, nani? Why, Mrs. Mwakio, I think Auka hajakukosea. Please. Insult some people lakini Auka hajakukosea.
Guys, mbona wewe unang'ang'ana na Auka?
Nani Malisafi, listen, let me finish what I was saying.
Mbona usemi Mwiti? Mbona usemi nanio?
Huh?
Nimeingiliana.
Right now, the situation that Biggie is in, hiyo situation ako ndani hata amebleki amelewa.
Okay, Mrs. Mwakio.
If he gets reported, he will as well be charged with a public charge of being intoxicated. Kama anaprotectiwa, anapendwa, this lady could have traveled back to Germany, avoid attending the court sessions and the case gets dismissed. But at this point, kama kuna watu wanachukia Biggie,
Mtaratara mboro ni tamu.
Ah, wewe ngoja,
it
Wajua nyinyi ubaya wenu
my
is getting dumber
mko
cannot travel.
and dumber and
serious.
My flight is
dumber.
It's never serious mtaratara
next week.
Taratara, wewe amekuja
Never that serious.
darling.
kumaliza Biggie, hata simu advice.
Ninakuja flight yangu haijafika. Ni travel niende wapi?
Deputy, mbona umeangusha deputy
Ni travel.
Amekuja kumalizia Biggie penye imebaki.
wangu?
Wewe huoni hata ajali.
Hebu pandisha Mwakio.
Mbona mnaangusha deputy wangu?
Ah, for real, ngoja ngoja. Prince Mwiti, by the way, kama ningekuwa nachukia Biggie leo, but I said like whatever happened, I don't want to see him down no matter what. Kila mtu anaweza kwenda njia zake, mi niende njia zangu, yeye aende njia zake, unaona? Na Biggie ndiye amechukua simu akaingia live, nimwambia usiingie live, wacha ikae hivyo, but juu yeye ni kichwa ngumu, akachukua simu akaingia live. So mlikuwa mnataka nifanye nini?
mali safi. The best thing to do.
Mimi America is my home. Mi hata wakuna mtu ananinyima kuingia America.
Mali safi, mali safi, mali safi.
Naingia kama boss anytime.
For the sake of Biggie, hata upesh mdropini. Don't be part of it. Eh?
Kuwe part of the downfall ya Biggie, by the way.
Ya hizi vitu zenye
For real, for real.
Wewe ndio downfall ya Biggie, wewe ndio downfall
anasema hapa,
By the way, Malisafi, if pia
yake.
just drop her.
drop huyu aishie. Huyu amekuja kumalizia Biggie
Waende
Na simuni drop.
penye imebaki. Mimi sikudanganyi Malisafi, just tumalize tu conversation.
Bye bye bye. Mimi muni drop, I don't care.
whatever whatever.
Nyinyi mutalala huko, mutaanalyze, mutachamba, mutachoka, mutasweat. I will.
Wacha tuongee, huu Mkamba ashaenda. Mali safi, another probable thing that can happen after huyu mwanamke amerudi Germany with this demeanor, amepewa no contact, ameenda ameita Biggie. What is the demeanor that she's trying to demonstrate? People can as well decide to file issues to suggest he is malicious and jealous.
Mtaratara. Mtaratara.
He's just intentional.
Dimina ni nani?
You know, Huyo Pesh is trying to mess up with Biggie big times.
Dimina ni nani?
Tabia the you know how
Pau,
We na wewe ni
you hey,
nani, Mali
tabia.
jamani.
safi, Mali safi.
Ah, una wewe. Ah,
Ah, ah.
Apau, apau, pau.
hata enda hata Bujumbura.
Unajua, so huyu mwanamke kama anapenda Biggie, the deal was to go back to Germany, don't show up for the court cases until the case gets dismissed. But violating the order, she's not the boss of the Washington state laws of gender-based violence.
Pau, send some roses uonekane.
No contact orders ni sheria ya state, si yake ya Ukambani. This woman has come to finish up Biggie. Ama alisikia wamama tunasimama na Biggie akashtuka sana. Mi nilisema kama ni fine tutalipa.
Mtaratara.
Why is he putting Biggie in a state mpaka ya kuviolate rule?
Huyu dem ajali.
Biggie amelewa, Biggie can charge you the public intoxication and stuff and turn into a felony.
She doesn't care.
Ni sababu alisikia ni class 4 misdemeanor, sasa anataka ifanye felony. That is so hell of Pesh. Hapa hakuna mapenzi. Go back to Germany, let the case slide, ikuwe dismissed, don't appear. Hii ni ujinga huu dem anafanyia Biggie. Ai, wacha nikaende.
Mtaratara, Mtaratara, do you know do you know do you know it's a crime, it's a crime.
Hata sauti zetu za UB40 tuongee.
Like if Biggie get arrested right now, there'll be no warrant.
Correct.
It's a potential jail time, guys.
Kiki, hii msichana ya Ujerumani haielewi kitu, ni duanzi.
Heavy fine. It's a crime record, guys.
It's a crime record, it turns into a felony.
As much as she loves, yes, as much as she loves Biggie, she should protect Biggie.
Abduba Dida ako wapi? You know where Abduba Dida is? Abduba Dida alikuwa na contact na ule demo aliambiwa asiwahi onekana. Walimeet tu kwa hoteli hivi. The guy was imprisoned for almost 7 years. Hajamaliza hata kurudishwa Kenya. Where is Abduba Dida? People go read about Abduba Dida.
Nani ya Mtaratara? Abduba Dida, Abduba Dida. Hebu niongee kitu nitoke tafadhalini.
Yeah.
Wakurugenzi, hope mko salama. Mnajua nyinyi mnakaa hivi chini mnashinda mumebeat around the bush about Pesh. Nyinyi hamjui kwa nini Pesh amerudia Big Daddy. Tuongeeni ukweli tutoke. Pesh alienda nini US bila kitu, you understand? So ile pesa yenye kidogo alikuwa amebaki nayo kabla waundane na Big Daddy walikuwa wameshafionza yote. Sasa hakukuwa na pesa mpaka ya kwenda kwa hoteli ama ya kubook nini hotel, ikabidi akahostiwa na Steve Nice akijichocha ti oh, unajua hata nilikuwa nisha book hoteli oh, sijui bla, yani nini ng'ano cia karatina.
Ana,
Sasa nyinyi mnakaa hivi chini mnajiuliza, mnapiga hesabu, si ni kwa sababu Steve Nice si yako Maldives na nani na Hana Benta. Steve Nice ako Maldives na Hana Benta. Sasa Pesha ataenda wapi na ako
yes.
Hebu nikuulize Anabenta, alafu hata Anabenta, we have to call Anabenta.
stranded nani?
Ameenda na mtoto kudinywa na Steve Nice.
Ngojea kidogo ni landa. Ngojea kidogo ni landa.
Aha.
Na mimi nitakurokota wewe mwanamke Mkamba, usiniletee ujinga.
Aha.
Leo niko na wewe. Unyamazishe hiyo maiki yako mpaka sele nitalanda. Motherfucker, unatusumbua akili na hizo content zenyu za ujinga za umalaya.
Na nyama kwota. Omba na nyama kwota.
Mwanamke mjinga wewe. Nyamazisha hiyo maiki yako hapo ni landa. So hiki
Aga.
Nipe mic.
kidem kiko hapa kando yangu iko hivi, ana pesa za kwenda kwa hoteli na Nwanda anaingiza Big Daddy kwa ngori, anaingiza Big Daddy kwa ngori tukiona na macho, kwa sababu ana pesa za kuenda kubook hotela.
Ngoja nimwamshe. Babe, hebu amka. Babe, hebu ngoja amuka, amuka.
Wewe pova, wewe kwenda huko, mshenzi mkuu wewe, chokora ya Germany.
Nimelipa mpaka hoteli mpaka ya kurudi bloody fucking wewe. Mimi sijazaa na baby daddy mwenye ana pesa.
Kwenda baby daddy mgani na umeacha mtoto wa miaka 3, mwangalie kipenzi kilazimishi.
Mimi nikilia hivi na mpaka hoteli. Uliza bibi saizi hoteli yangu nibook mpaka lini wewe bloody fucking.
Motherfucker, nyamazisha hiyo mdomo yako hapa hivi.
Ni venye sina nguvu ya kukuongelesha wewe nyama kwota umbwa hii gasia takataka wewe.
Umetuaibisha kama wanawake wenye walikuwa wanasimama na hii malaya iko wapi ati gender based violence?
Wa mimi sijazaa na umbwa. Mimi nimezaa na mzungu.
Gender mnanwanda nilisimama na Biggie from the word go.
Uliza bigi saizi ngoja kuja
Mali
Mimi
akuite umbwa
safi, bye, bye, bye,
siwezi simama na
hii.
bye.
mwanamke
Thank you.
Wacha ni
Bye.
toxic kama Pesh, mwanika vinembe za wanawake kiria kanua gui eno.
mute.
Mshenzi wewe.
Nilikucharaza kipau pole.
Ukimaliza nipee mic gasia bloody fucking.
Lakini wewe umbua hii takataka wewe unaenda kufix Big Daddy huko majuu na
We, ngoja.
Nyama kwota umbwa hii mtoto wa malaya wewe bloody fucking motherfucker.
hata una pesa kwenda kwa hoteli. Si umetupwa mpaka nje na Steve Nice akienda Maldives. Hauna mahali pa kuenda na nwanda umerudia Steve Nice umuingize kwa ngori.
Motherfucker wewe maliza nichukue mic.
Mwangalie umbwa hii.
Na Steve Nice, leave Steve Nice out of this fucking shit.
Kwani unafikiria wewe ndio uko na kuma ya ghorofa?
Steve Nice has nothing to do with this shit.
Kama nyako alianikwa, hata wewe tunangojea utu unite.
Nyako mgani? Mwambie Big Yanike America is my home.
Kwenda huko mshenzi, nyamazisha hiyo mdomo yako mkamba mjinga sana.
Bloody fucking wewe umbwa hii ghasia mtoto wa malaya. Maliza nichukue mic.
Hapa ati wanawake ati we are standing with the gender based violence gender.
Umbwa wewe mtoto wa umbwa. Ghasia wewe.
No wonder nilisimama na Biggie from the word go. Mimi siwezi simama na chokora kama wewe.
Simama na yeye ukitaka enda naye mbinguni, umbwa hii mtoto wa umbwa.
Siwezi simama na chokora kama wewe.
Simama chokorani mamako.
Wewe toa stress zako za divorce na huko.
Wacha ni mute. Maliza na ukimaliza nichombe.
Sisi we are independent women.
Bigi amenitoa kwa hoteli.
Tulijiaccept kukuwa single mothers.
Nimelipa mpaka nirudi.
Welcome to single motherhood, lakini hatubehave kama wewe.
Ghasia, mimi sasa naweza kuchukua mpaka funguo yake sasa ni drive kwa gari.
Mwangalie takataka hii.
Naweza drive mpaka kwa hoteli yangu mbwa hii ghasia mtoto wa malaya wewe.
Mshenzi. Udrive wapi? Uko na nini?
Mimi niko na international driving license wewe.
Uko na nini utakufa maskini? Ishia huko.
Mimi nishapanga maisha yangu mbwa hii.
Hata pesa ya hoteli hauna.
Mimi siombi nyama kwota bloody fucking mtoto wa umbwa wewe.
Uko state lakini umezurura kama chokora na uko majuu.
Mimi siombi nyama kwota. Niko na international driving license wewe mtoto wa umbwa.
Even affording a mere hotel imekuwa ngumu kwako.
Nyama kwota andat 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 umbwa.
Affording a mere hotel imekuwa ngumu.
Na wewe amuka kulalaga kama umbwa.
Unazurura kwa manyumba za watu, mara kwa Steve Nice, mara kwa Biggie, mara kwa nini, ukikula mpaka makuku za kienyeji huko za majuu, you cannot even afford hotel food.
Ghasia hii. Na niko na mpaka babysitter. Unaweza kuafford mpaka babysitter umbwa hii mtoto wa umbwa wewe. Malaya wewe. Umbwa. Ghasia shite shit wewe.
Mwangalie wewe, una bullshit ni wewe.
Ushafika Amerika, ushaipanda mpaka Lufthansa wewe.
Mwanamke mjinga, unawacha mpaka mtoto wa miaka 3 ukapiga umalaya huko nini, uende ukapige malaya US.
Unajua venye ndege iko. Watoto wangu wanaishi maisha mazuri kukuliko. Watoto wangu wanaishi first class life. Umbwa hii ghasia takataka mtoto wa umbwa.
You think that is funny?
Kwani ni kesho?
Unafikiria it is funny?
Ghasia takataka wewe, kaombe malaya wewe, mtoto wa umbwa.
Unawacha mpaka mtoto wa miaka 3 unaenda kupiga umalaya. You think that is funny?
Nyama kwota, nyama kwota, nyama kwota, nyama kwota, nyama kwota, andat, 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 donut, donut.
Umekuliwa na Steve Nice, umekuliwa na Big Daddy. Who are you? Wewe ni malaya wa kawaida.
Malaya wewe, umezaa chokora.
Ilibidi uuze kuma, ilibidi upatie mpaka Steve Nice kuma ndio akupatie mahali pa kulala.
Mimi sijazaa na umbwa kama wewe. Sijazaa na chokora mimi ghasia hii takataka.
Wewe wanawake wakiongea nyamaza, wanawake wakiongea lalisha hiyo mkundu yako chini.
Umezaa na bibi daddy masikini hoe ae. Mimi niko Amerika nimepanda Lufthansa.
Mshenzi, mkamba mjinga sana, alienda kutomboa mpaka na Steve Nice apatiwe makao ya kulala, ati anakuja hapa hivi kutufanyia content za ujinga.
Ah, sijatongwa na Steve Nice. For real, Steve Nice. Leave Steve Nice out of this.
Tumechoka na content zako za ufala wewe na wewe eh?
Pau. Ngoja Pau, leave Steve Nice manze. It's not that serious, but leave Steve Nice.
Mshenzi, nyamazisha hiyo mdomo kumanina hii.
Steve Nice hakunidinya like Steve Nice ana date ana benta. I respect him.
Ulidance mpaka na Steve Nice mkitombana, ulidance na Steve Nice mpaka ukimpatia kipochi manyoya.
I so tulidance but
Tulikuwa tumeona vile mlikuanga in touch.
okay, wait.
Mnafikiria sisi ni wajinga na umeandikwa huko Global 5 Star mkiguzishana tususu hapo.
Tupeane mic. Hata niandikwe mbinguni. Pau, hata niwekwe mbinguni, I don't give a fuck.
Ati ndo upatiwe mpaka makao because you cannot even afford a mere hotel.
Chukua mic unipee mic. Mimi
Ulienda huko kujifanyisha nini? Ati unataka hapa tukusupport ati gender based violence.
si lazima unisupport.
Na wewe mwenyewe uko mtoxic kama hiyo kichwa yako na hizo miwani zako.
Ushaipanda Lufthansa wewe? Unajua Lufthansa ni bei gani? Unajua Lufthansa? Mtoto wa malaya wewe. Unajua Lufthansa?
Lufthansa gani? Si heri mimi niko kwa kasoko lakini niko na heshima.
Ghasia takataka unaishi Kayole wewe. Na kulala hivi kama umbwa.
Heri mimi niko kwa kasoko lakini niko na heshima.
Lalanga kama mwizi manze, lalanga kama mwizi na nguo tunaweza toka anytime.
Sipatiani kuma nipatiwe makao ya kulala.
Au umbwa hii ghasia. Bigi acha kulala hivi na wewe
Time Biggie
Sipatiani kuma
kama umbwa.
uvunje mguu.
nipatiwe makao ya kulala, idiot.
Unalala hivi kama maiti aje. Amkanga
Mwiti, ni nini mlikuwa mna support wewe
Next time Big Daddy avunje huyu mguu.
Ghasia takataka.
Mwiti? Mlikuwa mna support nini hii hapa? Ati gender based violence.
Ghasia kaone.
Tandikwa mpaka umwe mashavu mbwa hii.
Nitandikwa mimi ndio ghasia hii umbwa hii takataka. Usiwa pia wewe ulitandikwa na baby daddy wako.
Kwenda huko, kwenda huko, kwenda huko.
Wewe ulitandikwa kwa kiguru, wewe ulitandikwa na baby daddy wako.
Hauna adabu, hauna adabu.
Umezalisha watoto watatu na bado unaomba nyama kwota, nyama kwota, ghasia hii takataka mtoto wa umbwa wewe, ghasia hii.
Nyama kuota ni wewe.
Mimi
Heri mimi naomba nyama kuota, heri mimi.
siwezi zaa na umbwa. Mimi siwezi zaa na masikini oyaye, umbwa hii wewe umezaa na masikini.
Ati gender based. Wenye mlikuwa mnasimama na hii mwanamke mko wapi?
Manze TikTok.
Hata una heshima, hata una heshima.
Mali safi harusi ni lini?
Wewe pelekesha mkundu yako unaulizia harusi, wewe uko na nini ya kuulizia
Ghasia umbwa. By the way, msizae na masikini oyaye. Mimi siwezi kuzaa na masikini.
kini gani? Wewe mwenyewe uko stranded, uko stranded.
Wapi? Uliza Bigi saizi amenitoa wapi umbwa hii?
Uko tu na tikiti ya kurudi Germany, uko stranded.
Hoteli yangu imelipwa mpaka nirudi. Hoteli yangu imelipwa mpaka nirudi umbwa hii, mtoto wa umbwa wewe, mtoto wa malaya wewe.
Wapi? Ungekuwa na hoteli ungerudia Big Daddy, huna makao na hutaki kulala kwa street, hautaki kulala kwa street.
Ghasia. Si nilikuwa live, amekuja hapo akilia. Amekuja hapo akilia umbwa hii.
So huyo Big Daddy mwenye wewe because wewe una date tajiri,
Mpaka amenifungulia amuka umbwa hii useme, amuka babe.
Kufungulia gari ndo
Ghasia venye tu
wewe una date
mapenzi.
amebleki, amebleki kama
tajiri,
Utatandikwa tu tena bado after kesi.
hawezi amka sasa akuaibishe. Angeamka kuaibisha umbwa hii ghasia takataka ni venye anableki kama ng'ombe.
una date tajiri. Nimekuuliza Big Daddy ni tajiri?
Umbwa hii. Ah, wewe umezana masikini wewe. Okay, Malisafi, let me tell you something. Let me tell you something.
Big Daddy ni tajiri?
Ah.
Baby daddy, okay, hebu mute Pau tuongee like okay, it's not that
Aol, aol. Big Daddy ni tajiri.
Pau.
serious. Okay, ngoja kidogo.
Guys, Pau, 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 wewe nyamaza tu kidogo.
Ngoja kidogo niseme.
So Pace.
Malisa, let me tell you something. Let me tell you something. Let me say something. By the way, kama kuna watu na respect, they were there for me. Diana Rose, Na hii kesi. Steve Nice was there, alikuja, alinipick, alinihost, he was there for me. Sikukuwa na any sexual relationship na Steve Nice. Steve Nice anadate Hannah Benta, wanakuanga kwa live like 24 hours kwa simu na Hannah Benta. Ilikuwa kama friends. Like Steve, hata nikitoka na Steve Nice, hata Mungu atanilaani. Mazee, hata Mungu atanilaani. Yeah.
Pes, ulikuwa hapo karibu, walikuwa wanasema nini na Hannah Benta?
No, they just love each other. Like actually I respect that guy no matter what. Hata siwezi mtukana saizi. Nimebebigi hata no matter what, mimi I will not be part of that. He was there for me and hata nikimtusi nitamkosea, unaona? Diana Rose the same. She was there for me. What I know is
Wenye wanawacha watoto waende wapige umalaya, watoto wa miaka 3 wanyamaze, wanawake wengine wakiongea.
wako Paris, watoto wangu wanaishi maisha mazuri kuliko manze Paulina. Watoto wangu.
Wanawake wengine wakiongea, mtu ameacha mtoto wa miaka 3 mali safi, mtoto wa miaka 3 mali safi.
Okay, maliza alafu nichukue mic. Maliza alafu nipee mic.
Alafu mtoto wa miaka 3 mali safi, mwanamke ameacha mtoto wa miaka 3 anaenda kupiga umalaya, anaundwa, wanawake wanasimama na yeye na gender based violence, alafu anakuja anaibisha watu hapa hivi. Huyu ni Delilah amekuja kumaliza nani Big Daddy. Na sijui kwa nini Big Daddy atumii medulla oblongata yake aone huyu mwanamke ako in a mission. Wewe nyamaza kwa sababu uli exchange chuma yako.
Haizi tumia, ilitolewa, ilitolewa. Akili Big Daddy ilitolewa, akili Big Daddy ilitolewa, hana akili
Wewe nani Failabs, wacha tuongee.
kabisa.
Wacha tuongee tutoke. We are disappointed bwana. Eh? Yaani Pesh hata siamini, sijui kama wewe uko insane.
Si ako na akili nusu.
Hakuna hata nusu, hakuna.
Sijui kama unafikiria, sijui kama unafikiria.
Ilitolewa yote.
Once bitten twice shy.
Naweza ongea?
How dare you?
Okay, naweza ongea.
How dare you unarudi kwa mtu mwenye bado
Mimi ndio nimerudi ama yeye ndiye amerudi? Mimi ndio nimerudi ama yeye ndiye amerudi akicrawl. Maze bedhi ningemuri bedhi amenifungulia mlango akaniambia akani kneel down ingia. Yani kumbe sometimes manze amefungua mlango ya ile rafu akaniambia baby ingia. Nikasikia ni kurecord ni post but akasema manze ame kneel down ingi, oh, amefungua mpaka mlango ya gari ameniambia ingia kama boss. Yes, you have to
Pendwa. Unapendwa na mtu alikupiga ukamwitia polisi.
lakini si lesson lazima watu wa learn.
Bado unadhani unapendwa.
Like we learn through our mistake.
Huyu uko chini sana wewe Pesh.
Manze we learn through our mistake. Okay, let me speak.
Pesh, Pesh.
Let me speak. Let me speak first.
Okay.
Okay, wale wako Germany, holiday inaisha leo. Monday ndio shule zinaanza. Kama uko Stuttgart, kulikuwa na Easter holiday, it was fucking 2 weeks. Kama uko Frankfurt, Germany tunafunganga different time. Kama uko Germany niambie kama kuko na holiday ya 2 weeks, shule zinaanza kesho Monday. Andikeni hapo kama uko Germany saizi Stuttgart, Baden-Württemberg, holiday imeisha. Niko na baby sister ametoka Turkai because my baby daddy is at work. So he cannot check the kids all the time. So I have a fucking baby. Kama umetoka Baden-Württemberg, Stuttgart, niambie, andikeni true or wrong kama nimekosea. We had a fucking 2 weeks. Shule zinafunguliwa kesho Monday. Monday imefika, ngoja niangalie German time. Saizi hapa 3, saizi ni 3.
uache mtoto na upea ukuje kuchapa umalaya nani Seattle.
Because I can fucking afford it. Umbwa. Can you even afford a babysitter?
Sasa uache Karina na aupea hata umjui kwanza.
Do you know even how much is a 1 hour? Do you know how much is 1 hour a babysitter in Germany? Umbwa hii ghasia takataka. Do you know how much is one fucking hour for a babysitter?
Pau,
Unashout nini?
Motherfucker wewe. Nyama kwata, nyama kwata, nyama kwata, nyama kwata, nyama kwata.
Unashout nini?
It's almost 20 fucking euros. Umbwa hii. Umelipa kitu.
Unajiaibisha, we nyamaza, unajiaibisha Pesh, wacha nikuambie.
Motherfucker wewe. What? Donut, donut, handat, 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 handat.
Pesh unajiaibisha bwana, wacha upuzi. Think out the box. Think outside the box.
Handat, handat.
We are ashamed of you.
Maze, mimi sitaki kuomba handat.
Yani sisi kama wanawake we are ashamed, hata hatuna la kusema.
Like, go tafuta kazi wewe umbwa hii ghasia takataka mtoto wa umbwa wewe ghasia hii. Rekodi kesho uanalyze.
Sasa hata kunitusi mtoto wa umbwa wewe.
Utanifanya you will do fucking nothing. America is my home and you do nothing.
Wacha kunitusi mtoto wa umba, nitaenda lo na wewe.
Ghasia lo gani na umezana umbwa?
Usifikirie nitashikwa hapa mdomo.
Mimi sijazana masikini.
Pau, Pau, ngoja, Pau nipe mic.
Wewe, kwa sababu Big Daddy ni tajiri.
Motherfucking wewe, sijazana masikini wewe.
Pau nipe mic.
Big Daddy ni tajiri.
Saizi nikiwa baby daddy nipatie $800
Pau, Pau nipe
Wewe ngoja kidogo,
ngoja kidogo.
mic.
Big Daddy ni tajiri.
Pau nipe mic.
Baby daddy nikikwambia
Pau, Pau,
Ngoja kidogo Taylor, wewe Big Daddy ni tajiri.
tuma saizi pesa natuma 100 anatuma 1000 fucking dollars.
Pau nipe mic kidogo. Nipe mic kidogo, nipe mic, nipe mic.
Wai ghasia takataka wewe mtoto wa umbwa.
Nani?
Ghasia wewe.
Pesh, Pesh.
Ngoja biki amuka kucharaze kama umbwa.
Ghasia hii.
Pesh. Peshi.
Utaingilia anything. Na nimekwambia hivi, hata nikirudi Germany, Biggie ashikwe saa hizi, hata aende huko jela, I will still come and give him food. Umbwa hii ghasia. And you'll do fucking nothing. Ghasia hii. Utabaki hapo. Umbwa. Wala ndio maisha. It is death to part us.
This is crazy man.
Wewe ingililia. Ghasia hii takataka. Ngoja Biggie amke ni venye analanga kama na yeye ana breaking basi breaking kama unajua kwa kama mwizi mwizi. Unalala kama unavaa jinsi unashika funguo ya gari. Anything unachukua tu una pull up. Mimi saizi nilikuwa nimeshika pijoti yangu, saizi niko kwa gari hata na sijui naelekea wapi. Ni venye tu analala kama sijui nini. Saizi ameblack hata hizi amuka. Ah.
Mali safi amechoka, mtaanguka sahii.
Huyo nilimwambia usilalange hivi unakaa kama mwizi. Bigi asikia kitu unafaa kukaa kama mwizi. Unashika kifungo ya gari kwanza na miss gari. Na pia saizi mimi na miss Peugeot yangu. Saizi mimi hata saizi niko holiday. Mshahara yangu inaingia full fucking month na nita work only 2 weeks. 2 fucking weeks. Wewe uko hapo. Kwanza handat, handat, donut, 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 handat. Na mimi nimeza baby daddy wangu ngoja, ngoja, mimi sijazaa na masikini, ngoja.
We nawe Pesh, hapana usiingililie. Pesh, no. Pesh na wewe, come on.
Sijazaa na masikini. Mimi sijazaa na baby daddy masikini by the way.
Lakini sisi tuna beg, we are professional beggars.
Hata big ana
Wacha kwa handout wachana nayo.
mimi sijazaa msizae na masikini. Msizae na baby daddy wenye hawezi kukusaidia.
Kwa handout wachana nayo.
Ngoja kidogo. Okay, for real, for real, for real.
Ile kazi yetu imekukosea wapi?
Kwa handout wachana nayo.
Msizae na masikini wayae.
Yeah, afadhali sisi tuko mboka legit.
Tukomboka, we are professional beggars.
Gasia.
Kwa handout wachana nayo.
Handat, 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 donut, donut. Kutoka bado 24 hours bloody
Sasa niwaulize, mnaweza
Handout na
fucking wewe.
nilinganisha na hii
Hiyo wachana
donut pia ni mboka
takataka?
nayo.
Umbwa.
Pesh.
Hiyo ni
Handout na
Polisi.
mboka.
hiyo ni mboka, hiyo ni mboka
Hebu nitoke, basi
Mnaweza
legit.
nimechoka. Hebu nichemshe kuku
nilinganisha na hii umbwa?
Hiyo bado ni mboka, hiyo bado ni
nikule. Hebu
Sasa
job.
nikule mimi nataka kukula niondoke.
mazeni kidogo guys.
Kazi ni kazi Pesh.
Mimi nimechoka kula hii man. Nimechoka basi polisi wanakuja kutuchota basi.
Kazi ni kazi, handout, roses, hiyo ni kazi, kazi ni kazi.
Unalangi hivyo. Okay, I respect.
Guys.
Okay, I respect Andat.
Huwezi demean kazi ya watu. Kazi ni kazi.
Okay.
Guys,
Okay, I respect Andat and Donut.
Ko nani Pesh?
Okay, sorry, sorry.
Pesh, but wewe ni slow.
07 ama the
Wewe ulipeleka wall ushtaki Big Daddy.
Shut the fuck up! Ushafika America, Lukamba.
I will never shut the fuck up.
Umbwa ghasia takataka wewe mtoto wangu.
Let me inject your motherfucking stupid ass right now. You fucking stupid. Ulimshtaki Big Daddy ili bring down ili ashikwe, alafu wewe takataka hiyo una akili, ukarudi huko.
Okay, guys. Yeah, mwe. Bigi mwenyewe ame kneel down.
Ushe wewe umekuwa mjinga, umeokokoa Big Daddy.
Niliwaambia mimi ni Mkamba. If I come to your life unalia kama umbwa ghasia.
Umesaidia Big Daddy, kesi ya Big Daddy ushaimaliza wewe na utakataka wako.
Bigi amelia mazee. Queen A, chukua mic. Queen A, nisaidie.
Aufikiri na akili, unafikiria na kuma.
Queen A, nisaidie umbwa ghasia hii. Queen A,
No, mi nimesema I don't
Ndio maana
chukua
care about whatever happened, but kwa donut na
Big Daddy amecheza na akili yako
Queen A, ghasia chukua
roses na handout
akakuregesha huko
mic.
usiguze.
kwake ili isaidie kesi yake.
Hiyo ni mboka.
At the end of the day, wewe ndio umebaki mjinga, hauna akili. Kenye ulipelekea imeisha. Big Daddy hakupendi,
Yeye ndiye amekuja kwa hoteli yangu. Amekuja akanil down kwa hoteli yangu bloody fucking.
amekutumia ili urudi ili isaidie kesi yake.
Amenil down kwa hoteli yangu.
Pesh, wewe ni umbwa takataka, hauna akili.
Na wacha babe, babe, babe. Hata kama kuna wale
Nani Failab,
Desperation imekutoa
I want to
Failab, lakini Pesh,
Germany, imekuleta US
Ana shout
tuambie.
kukunywa ukimwi,
hatusikii, ana shout hata
Pau, Pesh.
ukapeleka Big Daddy wetu jela ukifikiria unamweza.
I want to talk to Pau by the way. Pau.
Wacha nikwambie, ametumia akili yako hiyo ndogo ya kuku akakuleta karibu.
Manani mali safi na kuongea na Pau. Hebu hao wanapiga kelele. They're just shouting.
Whatever you just did, you just prove you, like, Pesh, umetuprovia sisi sote wewe ni mjinga, hauna akili.
It's not that serious. Nani mali safi hebu mute hao niongee na Pau.
Big Daddy
Sina akili na du.
Failab, hebu mute Failab.
amekurudisha kwa mguu yake ili uback up
Wewe utadu mimi nimelipa hoteli, hata sasa naweza pull up.
Failab.
Ngoja
hiyo kesi
Failab.
nivae nichukue funguo zake ni drive.
yake.
Ngoja ni ghasia
Failab.
Amekuregesha kwa mguu yake ili udilute kesi yake.
itakataka. Unajua mimi niko na international driving license wewe.
Usha dilute kesi ya Big Daddy.
Ni venye siwezi risk gari yake nipatwe na hiyo ghasia takataka wewe.
Umedilute kesi ya Big Daddy. Wewe ndo takataka, wewe ndo mjinga, hauna akili.
Umbwa. Ah, ghasia.
Unashtakiji mwanaume alafu before court date unarudi akutombe.
Una akili nini? Nirudi anitame.
Umedilute kesi.
Bloody fucking wewe.
Umedilute kesi, wewe ni umbwa.
Umbwa, ngoja Biki amuke akutandike.
Unajiita oh, wewe unajiweza, wewe ni mwerevu, wewe unatombwa na
Tutawatandika kesho. Queen A na wewe umbwa hii. Queen A ghasia hii usichukue mic.
No, ana shout.
siwai.
I cannot shout the way she's shouting.
Wewe hauna akili, hauna akili.
It's too much. I cannot.
You gonna be a loser.
Too much. I cannot.
Kwa hii kesi, you are the loser. Hauna akili, we si mjanja, we ni dwanzi, we ni takataka, we ni danguro. Ushaona danguro mwenye hana akili ni wewe. Big Daddy amekurushia mahindi hivi kama kuku mjinga, na we pia unaingia kabisa. Yaani unaingia hadi unaingia kwa nyumba. Hati Big Daddy usha dilute kesi, umemaliza hiyo kesi. Hakuna mahali utapeleka Big Daddy. Hakuna. Umedisappoint wafuasi wako.
Pay love. Pay love.
Umedisappoint wafuasi wako.
Wenye mnapiga simu mbwa hizi.
Pay love.
Mimi sasa ndio nimeshika vitu.
Just a minute, Pesh.
Umedisappoint Wafuasi
Just a minute. Faila.
Wenye mnapiga simu, mimi ndio Bigi amezima.
wako Pesh kwa kurudi kwa Big Daddy.
Mimi ndio zake.
Kama koti ijafika, umedisappoint wafuasi wako.
Ukipiga simu saizi napokea umbwa hii ghasia takataka wewe.
Ghasia ni wewe umbwa hii. Hauna akili, ndio maana umerudi kwa Big Daddy before court.
Okay, fine.
Wewe ni umbwa. Big Daddy amekutumia umerudi yake na ukaingia box.
Is not
Umbwa, hauna akili.
It's never that serious.
Umedisappoint watu wa Europe.
Anashauti mpaka nachoka. The fuck?
Failove, kwa sababu ya mambo ya watu.
Unaniambia nizime kamera
Unafikiria na kuma.
Ya shetani wewe.
Anashautia mtu ako na the same person.
Unafikiria na kuma, Pesh. Siku zote mtu akifikiria na kuma anaga akili.
Come on.
Bali ufikiria na akili unafikiria na kuma.
Sasa Faila, ukae na akili yako utumie kivyako jamani.
Kidogo, Failove.
Ah, unashout sana.
Failove kidogo.
We, Pesh, hebu tuone bibi.
Pesha,
Hebu tuone Bigi.
Ah, Bigi amelala manze, Bigi nakwambia ngazi lale, analanga kama ni maiti manze.
Hebu tuone ako uchi.
Wachana na uchi manze, unafaa kulala na kifunguo ya gari na trouser na viatu.
Peshi, this the same same house yenye ulitandikiwa. Peshi ndio hiyo nyumba bado ulitandikwa.
Hata umbwa hii ametoka kwa hoteli sasa anataka kwenda kwa hoteli. Wacha nichukue funguo zake sasa niende kwa hoteli.
But is this the same same house yenye ulitandikwa bado
Uko na hoteli. Ah, tumesikia uko na hoteli pesa.
Pesh, unajua tu ukichukua funguo zake itaanza vita ingine.
Wacha nitafute nichukue. Mimi niko na mpaka international driving license, naweza kuchukua funguo zake sasa
Pesh. Pesh, ukichukua key yake itakuwa vita ingine, wachana nayo.
Mimi ni American citizenship, ghasia itakataka
Wachana na key zake za gari.
Hata amezifisha manze.
Basi chukua kifunguo uende hoteli.
No, hapana, itakuwa vita ingine, usichukue.
Wacha nivae nguo niondoke ghasia hii. Na nichukue mpaka niweke mpaka nini nicho nini niweke hiyo inaitwa nini, niende kwa hoteli yangu na nifike na nimwache peke yake.
Do Pesh, don't do that.
Uondoke kwa sababu imekuinject na reality.
Don't do that, Pesh. Pesh, don't do that.
Imekuinject na reality, imekukuja kwa akili. Oh, umelose
Fine, whatever. Pesh, Pesh.
Huyu mwenye ameniita maskini.
Imekujia na reality, akili imekukujia sahii, akili imerudi kwa akili imetoka kwa mkundu, imerudi kwa kichwa, uondoke sahii.
Hawezi restock hiyo We, Taylor kiasi.
It's too late.
We mwenye umeniita maskini, hiyo fridge hawezi stock hiyo fridge ya yogurt.
Big Daddy ashakurecord. Big Daddy ashakurecord, ako na evidence hiyo siku ataenda kotini ataplay hiyo
Mwitie
Bloody fuck ni wewe.
evidence. Wewe ni mjinga Pesh.
Ghasia takataka.
Achia Failove anyamaze for once.
Yaani hiyo ni fridge nimeona iko empty.
Ah,
Fridge iko empty na kuna tajiri wa Germany.
Ghasia hata vyombo kuja uoshe, kuja ufanye kazi ya kuosha hizi vyombo.
Madam Madam
Ghasia kuja unioshe hizi vyombo ghasia wewe.
Hizo ni vyombo, mwanamke mzima uko kwa nyumba, vyombo ziko hivi.
Mwiti.
Deviski. Deviski umepotea wapi?
Kuja unioshe hizi vyombo hizi
Hey, mwanamke
Mali safi, hebu
Kuja unioshe hizi vyombo ghasia.
mzima nyumba ni chafu hivi.
Guys, hebu mute. Guys, kidogo tu. Hebu guys mute.
Mimi naendesha Peugeot. Wacha hii sijui Rafo ghasia hii.
Wait. Wait. Wait.
Na wewe wacha kula
Wait. Can everyone mute? Thank you, Deviski. Anyone mute kidogo. I want to talk.
Mali safi. Mimi nasema hivi, Pesh, usi drive hiyo gari juu ukichukua tu hiyo gari utasikia tu mwendo nimeumaliza.
Wewe
Yeah, that's what I'm telling her.
acha Acha kufunza watu wangu.
Yeah, Auka, that's what I'm telling her. Asichukue gari yake, itakuwa another
Mwache aingie, mwache aingie mwache aingie kwa ngori nawe.
Ngoja, ngoja. Mali safi, ngoja. Okay, hebu kila mtu amute. Mali safi, kila mtu amute.
Mbona wamchanua nawe?
Mali safi, hebu mute kila mtu, Mali safi, mute kila mtu.
Tumwache ajipate kwa mashine.
Nishapiga ako uchi, nimepiga screenshot.
Mali safi.
Mimi nataka wenye at least
Ako uchi,
I don't care, piga uanike.
anawacha wengine pia waongee.
Ako uchi wa mnyama guys, tumepiga screenshot.
So what?
Asante Mungu.
Piga uanike kesho.
Screenshot.
Kidogo.
Piga uanike kesho.
Kidogo. So guys, fresh kiasi.
Kwani mimi naogopa?
So in all this guys, unaona Biggie is in a lot of trouble.
Ako uchi. Hey.
Na kama kuna mtu ako na direct contact na Biggie, sasa nafaa kumadvise atafute attorney wake immediately, amwambie na mwelezee washavunja hiyo no contact order, ajue venye watanini itakuwa.
Biggie amezima Roda, Biggie amezima.
Alafu please, ngoja. Sasa alafu najua even right now anaweza kuwa arrested tena. Hiyo pesha iko kwa shit kama Biggie. Unajua, na wasipochunga, unajua ile program inaitangwa I Almost Got Away with It, ma fugitives. Au tutaona kuwa featured kwa hiyo program. Ngojeni tu. Lakini kama uko na contact na nani na Biggie, mwambie na tafuta attorney wake immediately, amwambie washavunja hiyo no contact order.
But sahi ashalewa, amezima, hata Pesha amelewa, that's why she's talking the way she's talking, so hakuna kitu tunaweza fanya, na ukipiga simu ya Biggie sahi ni Pesha anashika.
Ala? Ni Pesha anashika?
Si ndiye si Biggie amezima, si ndio ako na ndio hizo, yeye ndio ako na simu. Hiyo ni simu ya Biggie.
Nitaambia attorney wa Biggie. I get Biggie an attorney for free, a private attorney for free. I will call her and tell her she's in Seattle.
Sio ni simu yake, so ukipiga Pesh ndo atashika.
Do that as a
That is something I didn't want to talk here on TikTok, but I'll call the nitamwamsha. Ako Washington State. So they either have to
Lakini Pesh, to be honest, Pesh, ebu unmute your mute. Pesh.
Pesh, Big Daddy ako Ngede.
No, nataka nimwambie achane na hiyo Pesh, wacha kutuonyesha.
Unatuthreaten nani?
Pesh, please kindly, please, I'm asking you, I'm requesting you actually. Please stop it. Stop whatever you're doing right now, Pesh. Okay? And don't take his khakis juu itakuwa another case.
Huyo ndio huyo ndio boyfriend tajiri, Paulina, oh, Paulina maskini, hiyo ndio nyumba ya boyfriend tajiri.
By the way, Biggie leo Amempeleka mpaka shopping ni kama ameland
Lakini kusema ukweli Pesh, wacha nikuambie sasa.
Pau niambie manze, it's not that serious, okay?
Kama si that serious nitumie M-Pesa turudia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.